Msikilizaji, wahenga walisema kwamba jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kusema kweli kabisa, sikuwa naamini katika huu usemi, pamoja na kwamba nilikuwa naishi nikitamka na kuufanya uwe na ukaribu katika mdomo wangu. Sikujua kabisa kama ni kweli kichwani mwangu ubongo wangu ulikuwa umefungwa na kufuli la fumbo kubwa katika maisha yangu. Na sikuwa najua kabisa kama siku moja nitakuja kuwa na upofu wa fikra, nikiongozwa kwa kupapasa hata katika sehemu ambazo zilikuwa na mwanga. Ama kwa hakika kabisa Mungu ni muweza wa yote. Kama atapanga kukuokoa, basi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukupoteza. Na kama Mungu atapanga kukupoteza, basi hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kukuokoa. Sikuwa najua kabisa kama siku moja nitapata bahati ya kuvuta harufu nzuri ya dunia na kuliona jua vile ambavyo linaangaza katika sehemu mbalimbali za dunia, ama hata kusikia sauti za ndege na wapita njia pia barabarani, kusikia sauti za magari na hata miti ikipepea barabarani. Ama kweli kabisa kile kilikuwa ni kifungo katika nafsi yangu ambacho kiliacha machozi na kunifanya nipate maneno ya kusimulia leo hii. Bila kupitia kifungo hiki, nisingelisadiki kabisa mambo yanayoendelea nyuma ya dunia. Na ama kwa hakika kabisa dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Msikilizaji, maneno haya ni maneno machache ambayo yalikuwa yanatoka mdomoni mwangu kwa uchungu mkubwa sana, hasa iliponijia kumbukumbu ya muda mrefu uliopita ambayo ilikuwa imenikumbusha hadithi ya kusimulia katika maisha yangu. Haikuwa ni simulizi ya kusadikika tu, bali ilikuwa ni nusu ya ukweli wangu wote katika maisha. Najua hakuna mtu ambaye atayaamini haya ambayo nayasimulia, kwa sababu binadamu wa leo tumetawaliwa na neno anadanganya. Potelea mbali kwa siamini maneno yangu ni sawa, lakini kama uko tayari, karibu sana kuweza kusikiliza mkasa wangu wa maisha. Naamini kabisa kwamba kuna mengi ya kujifunza katika mkasa huu. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kafara ya Damu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala. Nambari zake za simu ni 0750 830 998. Majina yangu anaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Ni kuombe radhi kwa sauti yangu ambayo kiukweli haiko sawa, lakini naamini kabisa kwamba inasikika vizuri. Majina yangu anaitwa Jackson Fukuta na umri wangu kwa sasa ni miaka 30. Mimi ni mzaliwa wa Kilwa mkoani Pwani. Japo makuzi yangu yote nilikulia mkoani Mwanza, ambapo baba yangu na mama yangu walihamia kikazi zaidi miaka hiyo iliyopita. Wakati wazazi wanahamia Mwanza, mimi nilikuwa kijana mdogo kabisa ambaye nilikuwa na umri wa miaka 7, na ilikuwa ni mwaka 1996. Kwa mara ya kwanza kabisa nikafanikiwa kuijua mandhari ya jiji tulivu kabisa, jiji lenye utajiri wa amani, ziwa kubwa pamoja na utajiri mkubwa sana wa mawe, jiji la Mwanza. Na kwa sababu nilipotoka nilikuwa nasoma darasa la kwanza, kwa hivyo tulivyofika tu jijini Mwanza, wazazi wangu wakalazimika kunitafutia shule ili kusudi kuendeleza elimu yangu, kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Na kutokana na umri wangu kuwa mdogo, na ukizingatia kwamba kipindi hicho shule nyingi zilikuwa na wanafunzi waliokuwa na maumbo makubwa tofauti na umbo langu, sikupata tabu sana kupata shule ya kusoma. Nakumbuka nilipata shule moja inaitwa shule ya msingi Makongoro. Nilisoma hapo katika shule ya msingi Makongoro kuanzia elimu ya chini kabisa mpaka nilifanikiwa kuhitimu darasa la 7 kwa kishindo, kwa sababu katika moja kati ya sifa nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu ulikuwa ni utendaji mzuri kabisa wa kazi ya ubongo wangu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya shangwe na furaha nyumbani mara baada ya kupata taarifa juu ya matokeo yangu ambayo yalitikisa jiji la Mwanza na kumfahamu vizuri kabisa Jackson alikuwa ni nani, na wakanipachika jina la Jackie Fukuta kwamba ni mwanafunzi aliyefaulu vizuri kabisa kwa shule zote za kata katika mkoa wa Mwanza. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wangu wa safari nyingine kabisa ya kutafuta elimu yangu ya upili.
Na kutokana na uhaba wa shule za kata kipindi hicho, wazazi wangu wakalazimika kuhama makazi. Walihamia sehemu moja ambayo inaitwa Igoma huko huko Mwanza, na huko nilipata shule ya sekondari na nikasoma kwa miaka miwili pekee na nikawa nimekomea hapo. Ile ndoto ya Jackson kusoma kwa bidii iliishia hapo, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya tawi langu mmoja muhimu kabisa katika maisha yangu kuanguka. Baba yangu mzazi Mzee Fukuta alifariki dunia. Aliniacha nikiwa mpweke kabisa, na hata mama yangu mzazi hakuwa na uwezo mkubwa wa kumudu gharama za kunisomesha. Kwa hiyo ilipelekea mimi kushindwa kabisa kuendelea na masomo. Hatimaye nikaingia mtaani kuchanganyikana na watu, kufanya kazi ngumu ili kusudi niweze kumtunza mama yangu mzazi, ambaye huyu pamoja na kwamba hakuwa na mzee sana, lakini alikuwa na tatizo kubwa tu ambalo labda muda wote lingemfanya age dunia. Mama yangu alikuwa na tatizo la uvimbe katika mfuko wake wa kizazi, tatizo ambalo alikuwa amedumu nalo kwa muda mrefu sana. Na kutokana na ugumu wa maisha na gharama zake za matibabu kuwa juu, baba alikuwa ameshindwa kabisa kumudu gharama hizo, na mama alikuwa ni mtu wa kushinda ndani tu muda wote. Kuondokewa na upande wake wa kuume kulikuwa kunazidi kuidhorotesha afya yake mama. Mama alikuwa anazidi kuumwa kila kukicha, na mimi sikuwa na mtu wa kunisaidia kwa lolote zaidi ya kujichanganya tu mtaani kutafuta walau pesa ya kula tu nyumbani. Na ni kama wahenga walivyosema tu kwamba penye nia pana njia. Japo nia yangu ilikuwa ni madhubuti kabisa juu ya kutafuta pesa kwa nidhamu, lakini pesa ilinikimbia maili nyingi sana mbele yangu. Nilikuwa nadharauliwa, nilikuwa nanyanyapaliwa na baadhi ya waajiri waliokuwa wananipatia kazi, lakini malipo yalikuwa ni magumu sana kuyapata. Licha ya haya yote, bado haikunifanya nilaumu kuomba vibarua vyao. Kidogo kile ambacho nilikuwa napata, nilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, japo nilikuwa nafanya kazi nzito na kubwa, lakini ujira wake ulikuwa ni mdogo mno. Ningefanya kitu gani sasa Jackson mimi na sina popote pa kushika? Hakuna popote pa kwenda ambapo nilikuwa napo, msikilizaji. Hakuna mtu yoyote ambaye nilikuwa nasema kwamba naweza kwenda kumlilia shida zangu ambazo nilikuwa nazo. Hakuna chochote ambacho nilikuwa nategemea kama msaada. Kwa sasa ilibidi nifanye tu huku nikiwa naamini mlango uliofungwa basi siku moja Mwenyezi Mungu ataufungua. Jackson mwanangu. Niliporejea nyumbani na mkate kwenye kiroba cheusi, niliandaa chai ili kusudi mama walau apate chakula. Na nikiwa nampozia mama chai, aliniita kwa sauti ya kukwaruza iliyokuwa na uchovu ulioficha maumivu nyuma yake. Haraka macho yangu yalimwangukia mama. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji msaada wa kumuinua pale ambapo alikuwa amelala ili kusudi akae kitako. Ni kweli kabisa nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa najua mama ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji. Na mama. Mara baada ya kumsaidia mama kuketi, nikaitika kwa upole. Mama alipiga godoro kwa mkono na kisha kunipatia ishara niketi, na mimi nikafutiza mara baada ya kuchukua vikombe viwili vya chai na kuendelea kumpozea. Mwanangu, kwa umri wako ulionao, haikuwa ni sahihi kabisa kunuka jasho la mtafutaji namna kama hiyo mwanangu. Lakini sasa mwili wako ndio umekuwa ni kama mtaji. Naomba utusamehe sana wazazi wako mwanangu. Hatukujiandaa kabisa kukuleta katika mazingira tulivu. Na ndio maana leo hii mwanangu, wewe umekuwa ni kama baba wa familia, na mama yako nikiwa ndani tu nimelala kama hivi, sina msaada wote. Naumia sana katika moyo wangu mwanangu. Naumia sana na najutia sana pia. Na kuonea huruma sana mwanangu. Tazama sasa mwanangu, anakosa hata dakika moja tu ya kukufulia hata nguo zako. Badala yake nimebaki kitandani nalia tu. Najiuliza tu mwanangu kwamba leo hii nikimfuata baba yako ni nani atakuangalia? Na kama ambavyo najua mwanangu, hapa sio kwetu, tumepanga tu, tunalipa kodi. Leo mwenye nyumba akija kutufukuza hapa, ni wapi tutaelekea? Ninaumwa kwa mambo mengi sana mwanangu, na silo tu hili tatizo ambalo linanisumbua.
Alikuwa anazungumza vile mama yote aliyokuwa katika moyo wake. Machozi yalikuwa yanasawazisha uso wake mzima. Machozi yake yalikuwa ni sumu kali mno katika moyo wangu. Nilikuwa natamani hata kulia, lakini sasa nguvu na ujasiri wa ajabu uliniingia. Nilidhibiti kilio kwa kung'atisha meno yangu, na kisha vile vikombe nikavitoa chini taratibu, nikamgeukia mama. Taratibu kabisa bila papara nikamfuta machozi mama yangu usoni, na kisha kichwa chake nikakiegamisha kwenye bega langu. Jackson ni binadamu wa pekee ambaye anaishi kwa faraja na mategemezi yake Mungu mama. Mungu kunileta katika familia duni kama hii haimaanishi kwamba labda Mungu amenisahau ama labda hajui kabisa jambo hili. Anajua. Na mimi najua kabisa mama, umasikini sio ugonjwa, wala umasikini sio kosa. Kuzaliwa masikini sio kosa mama, lakini kosa ni kuendelea kuwa masikini ama kufa masikini. Kwa pumzi mliovuta hapa duniani na hapa mlipofika, mmeyajenga maisha yangu kwa mambo mangapi mama, hadi leo unapata kujilaumu mama kama hivi. Mimi sina deni kabisa na wewe, wala hupaswi kabisa kujipatia msongo wa mawazo kwa mtu asiyeteseka na umasikini. Hili ni kama vazi mama, nitalivaa kwa muda tu, na ipo siku Mwenyezi Mungu atanivua. Nilikuwa nazungumza baada kumwelekezea mama kwa sauti ya utulivu kabisa, na huku nilikuwa siwezi kabisa kuzuia machozi katika macho yangu. Machozi yalikuwa yanaanza kutiririka katika mashavu yangu. Mama alikuwa ni mtu wa kulia tu na kusaga meno. Majuto makali yalikuwa yanamshambulia tu muda wote. Kusema kweli kabisa nakupenda sana mwanangu. Naomba sana Mwenyezi Mungu ailinde pumzi yako na maisha yako yawe na baraka siku zote. Naomba sana Mungu akutoe katika jau la umaskini huu na akupatie maisha yaliyotukuka hapo baadaye. Asikupatie mitihani katika utafutaji wako. Akupe njia ya heri na faraja pia. Mimi mwanangu najua vizuri kabisa kwamba sina muda mrefu wa kuishi katika dunia hii, na nitafanya kitu gani sasa, na Mungu amependa niendelee kukuona mwanangu. Japo sitembei, lakini dua zangu na maombi yangu yote yatakuwa pamoja na wewe siku zote mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mama, na huku alikuwa ananyanyua kichwa chake akanitandika busu kali katika paji la uso. Aliyeumba dunia mama ndio aliyemuumba mwanamke huyu ambaye yuko mbele yangu, ndio aliyekiumba kiumbe hiki mama. Kila hatua yako katika dua Mungu ataipokea. Na nitasema kitu gani mama zaidi ya kunyanyua mikono yangu juu na kusema amina. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea mama. Mama akatabasamu na kunikumbatia kwa nguvu. Wahenga walisema kwamba usiku mmoja hauwezi kuozesha nyama. Nilikuwa naliamini hilo pia, kwa sababu hata siku moja nilipokuwa nakosa kitu katika utafutaji wangu, tulikuwa tunalala njaa na asubuhi sikuwa nachoka, bado nilikuwa naendelea kutafuta tu. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja ya Jumatatu, majira ya asubuhi sana kabla sijatoka nyumbani. Nilikuwa njia panda tu nikishindwa kujua ni kitu gani ambacho nifanye asubuhi hiyo. Japo nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba nilikuwa natakiwa kwenda kibaruani, lakini wazo lingine liliuvuta moyo wangu. Siku hiyo nikafuata wazo la kwenda kibaruani, na wazo lingine likaingia katika moyo wangu kwamba nitafute kibarua ambacho kitakuwa na maslahi. Lakini sasa nikawa najiuliza maswali kwamba kitakuwa ni kibarua gani ningepata ambacho kitakuwa kinaniingizia walau shilingi 3,000 za Kitanzania kwa siku. Jambo hilo ndilo lilikuwa linaumiza sana kichwa changu, lakini halikuweza kabisa kunirudisha nyuma. Nilitoka na kisha kuzunguka mitaa mbalimbali kuangalia jambo la kufanya ambalo kidogo lingelipa jasho langu vile ambavyo linatiririka kwa kasi kila siku. Na katika pitapita zangu kwenye moja kati ya geti, niliona kulikuwa na karatasi ambayo ilikuwa na maandishi ambayo yalikuwa yanatoa maelekezo kwamba kuna tafutwa mfanyakazi. Lakini pia kuliandikwa aina ya kazi pamoja na malipo ya kazi. Niliona kama ilikuwa ningekewa vile.
Nilimshukuru sana Mungu, ijapokuwa sikujua kabisa kama nafasi zitapatikana, kwa sababu ile karatasi ilikuwa inaonyesha ni karatasi ya muda mrefu na ilikuwa imeshakaa kwa vumbi, huko sehemu nyingine ilikuwa imeanza kuchanika pia. Lakini sasa nikajipatia matumaini kwamba siwezi kukosa kazi pale. Taratibu nilikunja ngumi nikagonga geti lile kwa nguvu na kisha nikatulia. Palikuwa kimya kabisa, hapakuonyesha dalili ya mtu kufungua. Kwa hivyo nikarejea tena kugonga, na huku safari hii nilikuwa napiga kwa nguvu ili kusudi ujumbe wa sauti ufike mbali. Haikupita muda mrefu sana, ni kweli kabisa mlango ulikuja kufunguliwa. Wewe vipi tena, mbona unakuja kutia kelele asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu? Ni kitu gani ambacho unahitaji? Hiyo ilikuwa ni sauti moja ya ubabe sana. Ilikuwa inatoka mdomoni mwa mwanamke mmoja umri wa kati ambaye alikuwa amebunda dawa ya meno katika mdomo wake. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na swaki asubuhi hiyo. Samahani sana mama, kuna tangazo nimeliona hapa na linaeleza kuhusu nafasi za kazi. Nilikuwa nazungumza pale kwa utaratibu, na huku nilikuwa namalizia kushusha kidole changu ambacho kilisafiri kumwelekeza kwa lugha ya ishara pale ambapo kulikuwa na lile karatasi la tangazo la kazi. Hapa kazi hamna, ondoka zako mara moja. Alikuwa anajibu vile tu huyo mwanamke, na kisha alibamiza geti na mimi akaniacha. Nilikuwa nimesimama tu pale ambapo alikuwa ameniacha. Eti kazi hamna. Sasa kama anasema kwamba kazi hamna, lile karatasi si walibandue kama ndio hivyo. Nilikuwa najiuliza vile tu maswali katika moyo wangu, na huku nilikuwa nageuka kama mgonjwa ama kuku aliyomwagiwa maji. Sikuwa nataka kutoka pale vile vile. Nilibandua lile tangazo na ile karatasi kuikunja kunja na kisha nikaipiga teke kuitupilia mbali. Lakini punde tu kabla sijatoka pale, nilisikia sauti kali nyuma yangu ambayo ilinifanya nisimame haraka na kugeuka. Wewe unasema kwamba unataka kazi, sio? Alikuwa anauliza pale swali huyo mtu. Alikuwa ni shoshi mmoja hivi, jamii ya wanawake ambao jua nalo lilikuwa linaelekea kuzama. Ngozi yake haikuwa na nuru kabisa, na huku jamaa zake zilikuwa zimekunja mara kwa kukosa nuru pia. Alikuwa ni mzee sana. Nilipomgeukia nilimtolea salamu kwa heshima. Ndiyo bibi, ni kweli kabisa nahitaji kazi. Nilikuwa nazungumza vile. Basi kazi umepata, nifuate mara moja. Alikuwa anazungumza vile bibi, na kisha alipiga fimbo yake chini, aligeuka na kuondoka zake. Hali ile, kusema ukweli kabisa msikilizaji, ilinitia hofu kidogo na iliyafanya mapigo yangu ya moyo kwenda mbio kwa kasi, na kijasho chepesi kilikuwa kinajibumba usoni mwangu pia. Japo neno la mwisho kabisa kutoka kwenye mdomo wa bibi yule lilikuwa nimfuate, lakini mimi bado nilikuwa nimeganda tu kama sanamu bila kutii jambo lile. Kutakuwa na kazi kweli hapa jamani? Yule wa kwanza alisema kwamba hakuwa na kazi, lakini huyu anasema kwamba kazi nimepata, nimfuate kiurahisi rahisi tu. Nilikuwa nawaza vile tu kichwani mwangu kabla sijakata shauri ya kusukuma miguu yangu na kuingia mle ndani. Sikuwa na namna, ilibidi miguu yangu itie agizo la moyo wangu na kuniongoza mpaka ndani ya lile jumba kubwa kabisa la kifahari. Miongoni mwa maajabu ambayo niliyanasa siku hiyo ya kwanza kabisa ilikuwa ni mandhari ya ndani ya jumba hilo. Ilikuwa ni tofauti kabisa na mandhari chakavu ambayo ilikuwa inaonekana kwa nje. Mle ndani kulikuwa ni kusafi, kulikuwa kunavutia, na huku nilikuwa naona kulikuwa na watu wengi walikuwa wanapishana kufanya kazi za kutunza bustani iliyomo mle ndani, na wengine walikuwa katika mazizi ya ng'ombe. Watu wale walinitazama kwa huruma sana, kana kwamba kuna jambo walikuwa wanahitaji kulizungumza, lakini walikuwa wanashindwa, pengine kutokana na ubizi ambao walikuwa nao. Nilisimama tu kwa muda, macho yangu yakiangaza huku na kule kwa bashasha, na huku mdomo wangu ukiachia tabasamu ambalo lilikuwa na matumaini, ambapo nilikuwa naamini kabisa kwamba sintakosa kazi pale. Wewe unashangaa kitu gani? Yule bibi alikuwa ananikumbusha ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeniingiza mle ndani. Kwa sasa haraka nikashusha macho yangu nikimtizama yeye, ambaye kwa muda huo alikuwa ananitazama kwa macho makavu kabisa. Nilitembeza miguu yangu na kuichanganya kwa kasi kumsogelea, kwa sababu nilikuwa naona ni kwa namna gani nilikuwa nimemkwaza, na nilikuwa najivuta, na huku nilikuwa nashangaa macho kwa bumbuazi ambalo lilikuwa linashangazwa na uzuri wa mandhari ya kitajiri yaliyomo humo ndani. Naamini kabisa kwamba hapa sintokosa chochote kitu. Nilikuwa nazungumza pale tu katika moyo wangu, na huku muda huo nilikuwa napanda ngazi mbili kuingia ndani zaidi ya nyumba hiyo. Lakini sasa nusu moyo wangu utoke kwa uoga mara baada ya kuingia ndani na kushangiliwa na makofi mengi na vigeregere kutokea kwa wadada wazuri ambao walikuwa ndani humo, na huku walikuwa wamevalia manguo meupe na vifuani walikuwa wamefunga vitambaa vya rangi nyekundu kujistiri kwenye maziwa yao. Usoni mwao katika macho walikuwa wamechora mduara kwa rangi nyeupe, na mikononi walikuwa na viungo vidogo ambavyo vilikuwa vinafuka moshi pia. Wala hupaswi kabisa kuogopa. Pita wasalimie. Ni wajukuu zangu hawa. Na haya ndiyo makaribisho yetu siku zote hapa nyumbani. Yule bibi alikuwa anazungumza vile, na alikuwa anamaanisha kwamba ilikuwa ni salama na kunitambulisha kwamba wale walikuwa ni wajukuu zake. Lakini haikuishia hapo. Aliniomba nipite na kuwapatia mikono kabla sijaruhusiwa kuketi ili kusudi tujadili kuhusu kazi. Nani angemudu gharama za hofu ndani mle ambayo nilikuwa nayo? Hata mawazo ya kukimbia yalianza kujengeka karibu zaidi na fikra zangu. Lakini sasa ningepita wapi ili hali milango yote ilikuwa imefungwa huko nje ambako nilikuwa nimepita? Kwa sasa sikuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya kile ambacho yule bibi alikuwa ananiamuru. Ni kweli kabisa nilizunguka mduara wa wale mabinti, niliwapatia mkono wangu kama ishara ya salamu, na huku kila mtu alikuwa anatema mate nyuma ya kiganja changu cha mkono, na alikuwa anapangusa kwa kitambaa cheupe ambacho kila mtu alikuwa ameshikilia kwenye mkono wake. Mara baada ya muda kidogo, wale mabinti waliamriwa kutoka pale sebuleni waingie vyumbani. Macho yangu yaliwasindikiza mpaka walipoishiria kwenye moja kati ya kona ambayo ilikuwa inatenganisha kati ya sebule pamoja na hivyo vyumba. Wala hupaswi kabisa kuogopa kijana. Hivi ndivyo huwa tunamkaribisha mgeni katika himaya yetu. Alikuwa anazungumza pale huyu bibi kwa sauti ya upole kabisa, na huku alikuwa anaketi kwa utaratibu kwenye sofa, na mimi akaniamuru nikae kwa kunisontia ile fimbo sehemu ya kukaa. Unasema kwamba himaya ni himaya gani ambayo unamaanisha hapa bibi? Nilikuwa nauliza pale swali. Swali hilo likamrukia yule bibi ambaye alishtuka mara baada ya kumfikia. Aliyatoa macho yake pima na kisha kuyafunga, akanitizama tu bila kufungua mdomo wake na kuzungumza. Niligundua wazi kabisa kwamba inawezekana hakuwa amependezwa na swali ambalo nilikuwa nimemuuliza. Hata hivyo bado nilikuwa nataka kurudia kumuuliza tena hilo swali ili kusudi apate kunijibu alikuwa anamaanisha kitu gani kusema kwamba himaya yetu. Lakini sasa akanikatiza kwa kuingiza mada nyingine kabisa ambayo ilihamisha akili yangu kwa haraka na kupotezea swala la ajabu ambalo alikuwa amezungumza huyo bibi. Ni kama tu unavyoona hapa mjukuu wangu. Naishi na mtoto wangu mkubwa wa kike pamoja na wajukuu zangu tu. Hata jumba lenyewe ndio kama hivi ambalo unaliona, ni kubwa sana. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji wasaidizi wengi sana wa kazi ili kusudi jumba ling'ae. Nafikiri kwamba umeona mandhari ya nje jinsi ambavyo nyumba inavutia. Na hiyo ni kwa sababu ya matunzo. Tumekuwa na matunzo ya kutosha. Kwa hivyo niambie mjukuu wangu, wewe ungependa ufanye kazi ipi? Alikuwa anauliza pale swali huyu bibi, na huku alikuwa anatoa kidevu chake na kukiegamiza juu ya kirungu cha fimbo yake ambayo alikuwa ameshikilia. Nashukuru sana bibi, na ninaweza kusema kwamba nimefurahishwa na mapokezi yenu mazuri. Na kuhusu kibarua, mimi hata ukinipatia kibarua cha kufyeka nyasi huko nje, niungane pamoja na wale jamaa pale nje, itakuwa ni sawa tu. Hakuna shida kabisa bibi. Nilikuwa nazungumza vile. Yule bibi alitulia kidogo na kisha kuzungumza. Safi sana. Na unaonyesha wazi kabisa kwamba una akili sana. Basi sawa, hakuna shida.
Malipo yake yatakuwa ni shilingi 200,000 kwa mwezi na hatulipi kwa siku. Ukishajiunga rasmi kabisa kwa kazi, basi utaishi hapa hapa nyumbani. Lakini ngoja kidogo. Alikuwa anazungumza pale bibi na kisha alipiga ile fimbo yake mara tatu chini na akaita kwa sauti jina la Tatu na kumalizia na neno njoo. Alikuwa anazungumza vile na alikuwa anazungumza hivyo kiruga, kitendo ambacho kiliniacha njia panda. Mara baada ya wito wake alikuja mmoja kati ya wale wadada waliohusika katika mapokezi yangu. Alimsogelea yule bibi na kisha akalisogeza karibu na mdomo sikio lake. Walipeana maneno kwa uficho na kisha yule binti aliondoka. Wala usiwe na wasiwasi kabisa baba. Hapa kazi umepata kama ambavyo nilikueleza toka mwanzo. Alikuwa anazungumza pale huyu bibi na huku alikuwa anafunika tabasamu lake. Mpaka hapo sikujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa siri, na kitu ambacho kilikuwa kimebaki ndani yangu ilikuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu tangu nimetua hatua yangu ndani ya nyumba hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimetawaliwa na hali ya hofu muda wote. Sawa, nashukuru sana bibi. Nilikuwa namjibu vile huyo bibi, na huku nilikuwa naweka imani yangu kwa Mungu muda huo kwamba aniepushe na wasiwasi mkubwa uliokuwa umenitawala na kuufunika kabisa moyo wangu. Japo nilikuwa nakubali ndio, lakini hapana, ilikuwa nazidi kunitawala zaidi na zaidi katika moyo wangu. Kusema kweli kabisa, naona hapa sio sehemu sahihi kabisa kwangu. Eti jumba kubwa kabisa kiasi kama hiki wanaishi wanawake tu basi. Na hii ni aina gani ya utambulisho jamani? Kwanza kabisa alikuwa anataka kujichanganya na kusema kwamba ni himaya. Kwa sasa kumbe hii sio nyumba ya kawaida, bali ni himaya. Nilikuwa najiuliza bado tu maswali katika moyo wangu bila kufumbua mdomo wangu, lakini sasa nilipotoa macho mbele ya huyu bibi, alikuwa ananitazama tu muda wote na kisha akaniambia jambo ambalo kusema kweli kabisa liliusugua moyo wangu kwa hofu kubwa. Wala usiwe na wasiwasi kabisa. Hapa ni kama nyumbani kwako kabisa, mzukuru wangu. Alikuwa anazungumza pale bibi kwa sauti iliyokuwa na unyenyekevu, na pale pale ule binti ambaye nilikuwa nimemkalili jina kwamba alikuwa anaitwa Tatu akarejea. Alikuwa na ungo mdogo ambao ulikuwa na vitu juu yake. Alifika na kisha kumkabidhi bibi yake, na kisha yeye alipewa ruhusa ya kuondoka na kutuacha wawili. Mara baada ya Tatu kuondoka, yule bibi akaniomba nisogee karibu, na mimi sikuwa na ajizi wala pingamizi lolote. Nikajivuta taratibu na kusogea. Akaniomba nipige magoti mbele yake. Hakukuwa na kingine zaidi ya kutekeleza matakwa yake tu yale ambayo alikuwa anataka nifanye. Ni kweli kabisa nilipiga magoti. Ile bibi alitulia kidogo na kisha kuzungumza. Nitazungumza maneno hapa kijana, lakini hutakiwi kabisa kunijibu wala kufungua mdomo wako bila kuwa na ridha yangu. Nikikwambia fumba macho, unafumba macho. Nikikwambia fumbua macho, basi unafumbua macho. Nafikiri kwamba tumeelewana, si ndio? Lakini sasa hapana. Nimekuelezaje kwani? Utafungua mdomo wako nikikuruhusu tu mimi ufungue. Naomba zingatia kile ambacho nakueleza. Unanielewa? Alikuwa anazungumza pale bibi, na safari hii alikuwa anatumia sauti ya ukali kidogo. Nilimuitikia tu kwa kumtikishia kichwa na kisha akaendelea kuzungumza. Haya, funga macho yako. Alikuwa anazungumza pale bibi. Ni kweli kabisa, na mimi nikafuatiza nikafunga macho na kisha nikatulia tuli tu kungojea utaratibu utakaoendelea. Kusema kweli kabisa msikilizaji, ile siku ilikuwa ni siku ya hofu kuliko siku zote ambazo nimewahi kuishi katika dunia hii. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa na kwenda mbio isiyokuwa ya kawaida. Hata vinyereo vyangu katika mwili wangu vilikuwa vinatimka. Mwili mzima ulikuwa unasisimka mpaka kufika hatua ya kuchanua vijipele kama vya ubaridi. Lakini sikujali kabisa, nikajikakamua kiume nijue ni kitu gani ambacho kitajiri. Wazee, nimepata kijana mpya. Nimepata mali safi kabisa, mali mnayoipenda. Naomba muipokee, mnipatie baraka mimi. Mnitoe katika laana hii ya uzee.
Nimepata mali wazee wangu, naomba muipokee. Yule bibi alikuwa anazungumza vile maneno ambayo kusema kweli kabisa sikuyaelewa. Japo haikuwa ni lugha ngeni kabisa katika masikio yangu, lakini haikuwa inaleta maana kabisa kichwani mwangu. Yule bibi alitamka maneno hayo na kuniangushia dole gumba lake pajani mwangu, na kisha akarudia yale maneno aliyozungumza mwanzo na akanipaka kitu tena kichwani mwangu katika utosi wangu. Mungu akulinde kijana wangu, ufanikiwe katika kazi yako mpya. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale bibi kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, maneno ambayo yalikuwa yamesikika vizuri kabisa katika moyo wangu na kuhisi kwamba huenda hata yale ambayo alikuwa amezungumza kwa lugha nyingine inawezekana labda yalikuwa ni maneno mazuri tu. Na kisha akaniamuru nifumbue macho. Ni kweli kabisa nilifumbua macho na kujigusa pale kwenye paji. Nikatua kidole changu na kuangalia na kitu gani ambacho bibi alikuwa amenipaka. Nilistuka sana, alimanusura nikimbie. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba ilikuwa ni kitu chekundu kizito ambacho kilikuwa na mfanano wa damu mbichi. Wala usiogope kabisa kijana, sawa eh? Hiyo ni dawa ya kukuepusha na mizimu. Inaaminika wazi kabisa kwamba huu mtaa wetu wana watu wafuga majini na mizimu. Watu wengi mpaka sasa wamepotea kimazingara tu. Kwa sasa hiyo ni kama kinga, wala hupaswi kabisa kuogopa, sawa? Alikuwa anazungumza vile huyu bibi kwa sauti ya kunipoza, na huku alikuwa anaondoa hofu kwa kunipiga begani. Mimi nilikuwa nimetulia kimya tu. Hata sijui ni kwa nini nilikuwa ni mtiifu kwa kila kitu ambacho alikuwa anazungumza huyu bibi, msikilizaji. Sababu ya hilo sikuwa nimeijua. Labda pengine kile ambacho alikuwa amenifanyia ndio kilikuwa kinafanya niwe mtulivu kama vile. Haraka haraka macho yangu yalitua kwenye ule ungo mdogo uliokuwa umekalizwa kwenye sofa. Vitu ambavyo vilikuwemo ndani yake vilikuwa ni vitu vya ajabu mno. Kulikuwa na karatasi nyeupe ambazo zilikuwa zimechorwa vitu ambavyo havikuwa vinaeleweka. Sikuelewa kabisa bado vilikuwa ni vitu gani. Nilibaki tu na utulivu ule ule kama wa mwanzo. Yule bibi alitoa karatasi moja na kisha kunipatia kimti fulani ambacho kilikuwa kimechongwa. Ilikuwa ni mfano kama wa kalamu, na kwenye kichupa kimoja kidogo cha rangi ya barafu kulikuwa na yale mavitu yaliyokuwa na mfanano wa damu. Na hii hapa ndiyo sehemu yako ya kusaini kama mfanyakazi mpya wa hapa. Unachukua huu wino kwa kuchovya kidogo tu hapa, na kisha unaandika kwa hapa chini majina yako matatu. Mfano, mimi fulani ni mtoto wa fulani, fulani ni mtoto wa fulani. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale huyu bibi, na huku alikuwa ananikabidhi ile karatasi na kunielekeza namna ya kufanya. Ni kweli kabisa nilipokea sambamba na kumtikishia kichwa, huku mwili wangu ulikuwa na pamba joto na msisimko mkubwa. Usiandike hapa kwa juu, andika kwa hapa chini. Alikuwa anazungumza pale bibi kuniamuru niandike chini kabisa kwenye ile karatasi ambayo ilikuwa imechorwa tu vitu ambavyo hata sikuwa navijua. Taratibu kweli kabisa nikachovya ule wino na kuanza kuandika majina yangu yote matatu, na nikiwa katika jina la pili nilikumbuka siku moja mama alishawahi kunikanya kuhusu kuambia watu majina yangu yote matatu. Mwanangu, siku zote ogopa sana kutaja majina yako yote matatu, kwa sababu mchawi anaweza kukumaliza sekunde moja tu mara baada ya kujua majina yako matatu. Mwanangu, jina lako, jina la baba yako na jina la baba yake na baba yako pia. Wana njia nyingi sana watu, na tofauti na hiyo anaweza kukua hata kwa tarehe, mwezi ama hata mwaka wako wa kuzaliwa. Kwa hivyo hivi vitu unapaswa kuvichunga sana mwanangu. Nilikuwa nakumbuka vizuri kabisa hiyo kauli ambayo mama alishawahi kunieleza siku moja. Kufika hapo nilikumbuka jambo na kuhisi kwamba ni kweli kabisa nilikuwa nimeingia katika himaya sio. Vipi, mbona umeandika majina mawili? Alikuwa anauliza pale swali kwa hasira huyu bibi mara baada ya kuona nilikuwa nataka kumkabidhi ile karatasi bila kukamilisha jina la tatu. Jina la babu nimelisahau bibi, mpaka niende kwanza nyumbani nikamuulize mama. Hapana, hii Ni sahihi ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi haraka sana. Unafikiria kwamba nitakuwa na muda wa kuendelea kusubiria? Hebu jitahidi kwanza ulikumbuke jina la tatu, sawa? Naamini kabisa kwamba hujalisahau. Alikuwa anazungumza pale bibi. Lakini ni kweli kabisa bibi, sikumbuki jina la tatu. Alo. Hii karatasi hutakiwi kabisa kuishusha chini kama hujaliweka jina la tatu. Alikuwa anazungumza pale bibi kwa sauti ya kuamuru. Ilikuwa ni amri na wala sio hiari kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Niliyatizama sana macho ya huyu bibi. Yalikuwa ni macho ambayo yalikuwa na kiwingu chekundu cha hasira, na hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa ni kwa namna gani alikuwa amepata hasira nyingi katika moyo wake. Jamani, hapa mbona kama ni sehemu mbaya? Na ni wazi kabisa kwamba kinachoendelea hapa kinaweza kuyagharimu maisha yangu yote. Kwa hivyo lazima nifanye kitu, nisije kuwa najitia kitanzi bila mimi kujijua. Ni mkataba gani wa hivi jamani? Kama vipi hata kazi sihitaji tena, nitatafuta tu kazi nyingine. Nilikuwa nawaza vile tu katika moyo wangu. Hisia zangu zikanifanya niwe mtu wa kukaa kimya tu. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba njia ya kutoka kwenye huu mtego itakuwa ni ipi? Mtego ambao tayari nilikuwa nimeshaanza kuhisi kwamba ulikuwa ni mtego wa kishetani. Nilikuwa nimeshaanza kuona kwamba ulikuwa ni mtego wa kishetani ambao ungeyaweka pabaya kabisa maisha yangu. Sikuwa nataka kabisa kukamilisha kuandika jina hilo la tatu. Badala yake nikaanza kumrudishia ule mkataba wake, naye hakutaka kabisa kupokea bila kuona nilikuwa nimeandika jina la tatu katika upande wa ubini wa baba yangu. Sasa kijana, pale ambapo unaelekea naona kabisa kwamba unataka tuvunjiane heshima. Hilo jina la tatu unaliandika ama hutoliandika? Alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya ukali kabisa huyu bibi, na huku macho yake alikuwa anatazama machoni mwangu kwa hasira pia. Lakini sasa bibi, nimesema wazi kabisa kwamba jina la babu nimelisahau. Mpaka nitakaporejea nyumbani nikamuulizia mama, ndio anaweza kuniambia na kunikumbusha jina la babu ni gani. Sasa mbona kama hunielewi kabisa hiki ambacho nazungumza bibi? Najua unalijua vizuri kabisa jina la babu yako. Kwa umri wako ulionao najua kabisa kwamba huwezi kushindwa kulijua jina la baba yako. Kwani hujasoma na hujaandikishwa shule wewe? Sasa kama unataka kuendelea kuwa salama, basi andika hilo jina la babu yako. Na kama hutaki kuendelea kuwa salama, basi endelea kulifisha hilo jina. Na anasema kabisa kwamba hapa huwezi kutoka mpaka uliandike hilo jina. Alikuwa anazungumza vile huyu bibi, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa hana kabisa mzaha katika kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kama vile akili yangu ilikuwa imeanza kupata ukakasi kwa muda, hasa kwa namna vile ambavyo huyu bibi alikuwa ananikamia niandike jina langu la tatu. Kwa haraka haraka nilipiga mahesabu nikaona kwamba ni kitu kidogo kumwepuka. Nikamtazama huyu bibi naye akanitazama kwa makini, na kisha nikajifanya kama nilikuwa nimelikumbuka jina. Sasa nimelikumbuka bibi. Haya, haraka sana andika. Alikuwa anazungumza pale bibi, na huku alikuwa anapiga ile fimbo yake chini na kisha akatulia kabisa. Nilichovya rangi na kisha kuandika jina jingine tofauti kabisa na jina la babu yangu, na kisha nikamkabidhi. Akiwa anaangalia karatasi ile, nikanyanyuka na kumuuliza kama nilikuwa naruhusiwa kuondoka. Akanitazama na kisha alikunja mara tatu ile karatasi, aliiweka kwenye chupa mojawapo ambayo haikuwa na kitu ndani yake, na kisha akazungumza. Ulisema kwamba nyumbani unaishi na nani? Naishi na mama. Sawa sawa. Sasa nenda ukazungumze na mama na umwambie kwamba umepata kazi kwa Bibi Rosa, ili kusudi jioni uripoti tayari kwa ajili ya kuanza kazi yako. Sawa mjukuu wangu. Alikuwa anazungumza vile bibi, na huku alikuwa anatazama sana macho yangu, na mimi nikamuitikia kukubali kwa kichwa. Vizuri. Na kingine ni kwamba nilichokupaka kichwani mwako ni kinga. Nafikiri kwamba nilisha kueleza mwanzo kuhusu jambo hilo. Kwa hivyo naomba usifute hiyo kinga na jione uje nayo ukiwa hivyo hivyo.
Usioge wala usinawe uso. Alikuwa anazungumza vile bibi. Lakini sasa bibi, nitatembea na hii alama mbele za watu kweli? Si nitakuwa naonekana kwamba ni mchawi bibi? Hapana, wala usijali kabisa kuhusu hilo. Hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Alikuwa anazungumza vile bibi, na huku alikuwa anasimama taratibu kwa kutumia ile fimbo yake. Sawa bibi, nashukuru, nimekuelewa vizuri. Basi wacha mimi niende. Sawa. Lakini sasa itakapofika majira ya saa 12 kamili za jioni uwe umesharipoti hapa. Usije hapa jua likiwa limezama tayari. Sawa bibi, kila kitu ambacho umezungumza nitakifanyia kazi. Sawa, kila laheri. Alikuwa anazungumza vile bibi, na huku alikuwa anaachia tabasamu usoni mwake. Nyuma ya tabasamu hilo sikuelewa kabisa jambo zaidi ya kuhisi kwamba kuna jambo lilikuwa limefunikwa na siri kubwa. Sikuwa nataka kujadili sana kichwani mwangu. Nilimwacha bibi yule, na huku mara kadhaa nilikuwa nageuka nyuma kumtizama. Alikuwa ananitazama kwa jicho baya, lakini pale macho yetu yalipokuwa yanakutana, alikuwa anacheka kwa tafsiri ya cheko la kinafiki. Mimi nilikuwa napuuza tu. Lakini sasa nilipopiga hatua zaidi, niliilani sana hiyo nyumba na nikajiapiza kwamba sintoweza kurejea tena kukanyaga kwenye nyumba hiyo. Taratibu nilifungua mlango na kisha kutoka nje, lakini mandhari ya nje ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa naingia ndani. Hakukuwa na bustani tena, hata wale watu ambao walikuwa wanasafisha mazingira hawakuonekana. Lilikuwa ni eneo baya kabisa ambalo lilikuwa limezungukwa na makaburi matupu. Hata nilipogeuka nyuma kutazama jumba lile, moyo wangu ilikuwa ni almanusura usitishe mapigo yake. Hakukuwa na jumba kama lile ambalo nilikuwa naliona mwanzo. Kulikuwa na kijumba kidogo tu ambacho ndani yake ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na kaburi moja. Kabla ya yote, macho yangu yalikimbilia kwenye kibao cha tangazo la mtu aliyelazwa pale. Lilikuwa ni jina la kike ambalo lilikuwa linasomeka Bibi Rosa. Wasiwasi ukazidi kuitafuta imani yangu. Wasiwasi ukazidi kuitafuna imani yangu. Sikujua kabisa kama nilikuwa katika dunia yangu ama ilikuwa ni dunia nyingine ambayo sikuwaza kabisa kufika hata kwa hisia zangu tu. Ghafla roho ya ujasiri ikaniingia pale pale na kumshinda ibilisi ambaye alikuwa ameuvamia moyo wangu. Miguu yangu haikuwa ni dhaifu tena. Niliendelea kupiga hatua za kasi kufuata mlango, lakini nyuma yangu nilikuwa naandamwa na vigelegele ambavyo kwa kila hatua ambayo nilikuwa napiga vilikuwa vinasikika katika masikio yangu. Hata wakati naufikia mlango bado vigelegele vya wale wadada vilikuwa vinazidi kusikika kwenye masikio yangu. Na pale nilipofanikiwa kutoka nje, niligeukia ule mlango. Hakukuwa na mtu wala sauti za vigelegele tena. Mungu, naomba niepushe. Niepushe na hili janga ambalo nahisi kabisa kwamba nimelichuma kwa mikono yangu mwenyewe. Sikujua kabisa kama katika dunia yako kuna sehemu inafanana kabisa na kuzimu. Mungu wangu, naomba niepushe. Nilikuwa nazungumza vile, na katika siku ambazo nilikuwa namtaja Mungu wangu kwa nguvu zangu zote, ilikuwa ndio siku hii ambayo nilikuwa nahisi nilikuwa nimelichuma janga kwa mikono yangu mwenyewe. Jasho langu katika kutafuta riziki likanifanya niingie katika sehemu ambayo ilianza kuyagharimu nusu ya maisha yangu yote. Mapigo ya moyo yalikuwa yanagonga kwa hofu kubwa sana. Sikuwa kama vile ambavyo nilikuwa wakati naingia ndani mle. Akili yangu ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa imehama kabisa. Sikuwa nataka kuganda pale nje zaidi kusubiria hukumu nyingine ya uchawi. Zaidi akili yangu iliongoza miguu itimke haraka katika eneo hilo. Nilifanikiwa kurejea nyumbani, na huko nilikuwa ni kama nimetoka kumwagiwa na dumu zima la maji ya baridi, kwa sababu nguo pamoja na mwili wangu wote vilikuwa vimeloa jasho chapa chapa. Jackson baba, vipi tena mwanangu, shida nini? Breki yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni chumbani kwa mama yangu mzazi. Mama alishtuka sana mara baada kuniona nikiwa katika hali kama ile. Alikuwa anataka hata kunyanyuka pale kitandani, lakini alikuwa anashindwa, na hiyo ni kutokana na kupata maumivu ya mgongo. Nikamzuia mama asinyanyuke, akapata maumivu bure tu. Badala yake niliketi pembeni yake, na huko nilikuwa nashusha pumzi kama mtu aliyepiga mbio ndefu. Eti mwanangu, mbona umekuwa kama hivyo?
Kuna nini tena mwanangu? Mama alikuwa anauliza pale swali ambalo kwa kiasi lilitonesha hisia zangu. Nikarudisha dakika kadhaa nyuma, na kulingana na hali yake nisingelipenda kabisa kumjaza presha mama yangu. Nilimtazama tu kidogo, huruma ikanijaa moyoni, mawazo yakaniondoka kabisa kichwani mwangu. Yaani ingekuwa ni kidogo tu ningemkosa mama yangu niliyempenda katika harakati zangu za utafutaji. Mungu aliona jasho langu linavyomwagika kisa kumtunza huyu mwanamke. Nakuomba sana unipatie umri mrefu wenye tija, naye umuondoshe katika maradhi haya mazito yanayomsumbua. Kama ambavyo unaona Mungu wangu, mimi sina pesa zozote na sina nguzo yoyote zaidi ya hii ambayo nayo imeniegamia. Sina popote ambapo naweza kushika Mwenyezi Mungu zaidi ya kushika njia ya maombi kwako tu. Naomba Mungu wangu mtunze sana mama yangu, asije kutetereka kabla sijamudu maisha. Nilikuwa nazungumza vile tu katika moyo wangu, na huku machozi yalikuwa yanatoka kwenye mboni za macho yangu na kuchanganya na jasho ambalo lilikuwepo. Basi ndio ilikuwa ni tafarani kubwa. Mama yangu aliliona hilo, akauliza tena swali kwa sauti ya chini kwamba kulikuwa na jambo gani ambalo halikuwa sawa. Naomba niweke wazi basi mwanangu, kuna kitu gani ambacho kinakusumbua? Mbona sasa naona unalia na jasho na kutoka bila kuisha katika mwili wako mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali mama. Sauti ya mama iliyafanya macho yangu yayakumbatia ile machozi. Nikajikaza kisabuni na kumtizama mama, na nikamjibu taratibu, na huku nilikuwa napapasa nywele zake taratibu pale kitandani. Wala hupaswi kabisa kuwa na hofu yoyote mama. Katika dunia hii ambayo tunajua mmiliki na mlinzi wake ni Mwenyezi Mungu pekee, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuyachukua maisha yangu mimi kama tu Mwenyezi Mungu hajaamua. Hakuna kabisa mtu wa namna kama hiyo mama. Pumzi yangu itaendelea kuishi katika hii dunia mpaka hapo zitakapotimia idadi ya siku ambazo nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu, ndio siku zangu za kuishi katika dunia. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzizima pumzi zangu zaidi ya Mungu pekee. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea mama kwa fumbo ambalo lilikuwa na uchungu wa chini kabisa ya moyo wangu. Lengo langu ilikuwa ni kumfumba mama, lakini mama kuna jambo ambalo alihisi. Japo nilikuwa nimetumia njia ya mafumbo kuzungumza, lakini sasa mama alihisi kwamba kuna jambo halikuwa ni la kawaida. Aliomba nimpatie msaada wa kuamka pale kitandani, na mimi kweli kabisa nikamsaidia. Alikaa kwa kuegemea ukuta, na huku alikuwa amenyoosha miguu yake, na kisha akaniambia niegemeze kichwa changu kwenye miguu yake. Ni kweli kabisa, na mimi taratibu nikajilaza miguuni mwake, na kisha mama alianza kuzungumza, na huku alikuwa anapapasa kichwa changu. Mwanangu, siku zote katika hatua za mtu anayetafuta riziki ama katika hatua za mtu ambaye anakuwa, ni lazima tu atapitia changamoto. Kumbuka kwamba hata vitabu vya dini vinaeleza namna gani mitume walipitia mitihani mikubwa sana mwanangu. Na mtume mmoja ambaye anaitwa Yona aliishi katika tumbo la samaki mkubwa kwa muda mrefu, na mwingine alishawahi kutupwa katika tanuri la moto, lakini wote walipona. Wengine walikuwa wanapondwa na mawe, lakini bado wote walipona, hawakufa. Na wengine walikuwa wanakumbwa na magharika makubwa, lakini nao pia walipona. Sasa kama mitume wa Mwenyezi Mungu wenyewe walikuwa wanajaribiwa kiasi kama hicho, sisi ni wakina nani hadi tusijaribiwe mwanangu? Jambo kubwa hapa ni kwamba tusitupe lawama zozote mbele ya Mwenyezi Mungu. Zaidi mshukuru tu kwa neema zake na umuombe akuvushe na vigingi vyote ambavyo unakutana navyo. Haya ndiyo maisha yenyewe mwanangu. Japo najua kabisa kwamba kuna kitu ambacho unanificha, lakini nahisi kabisa kwamba leo hauko sawa mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama, na huku alikuwa ananipapasa kichwani. Niliamka haraka na kisha nikaketi na kuzungumza. Ni kweli kabisa kile ambacho anazungumza mama. Leo naomba kwanza nipumzike, sintofanya kazi yoyote ile. Na hata kale akiba kangu tutumie siku ya leo.
Kesho nitaingia tena huko mtaani kwa ajili ya kutafuta riziki mama. Nilikuwa nazungumza pale tu na huku nilikuwa nanyanyuka haraka. Nilikuwa najua kama nitaendelea kukaa pale pamoja na mama, angeziona zile alama ambazo nilikuwa nimewekwa na yule bibi, na mimi sikuwa nataka kabisa nimweleze chochote mama ambacho kingemtia hofu. Unaelekea wapi tena mwanangu? Nakwenda kuoga tu mara moja mama, ili kusudi nibadilishe na hizi nguo. Nilikuwa nazungumza vile. Mama alikubali, japo ilikuwa ni kwa shingo upande. Kila mshale wa sekunde ya dakika ulikuwa nasukuma saa kuihamisha siku hiyo hadi pale ulipofanikiwa kuliondoa kabisa jua, na hatimaye ukiza ukalienea anga zima. Ulikuwa na usiku wa vicheko ndani ya kijumba chetu ambacho kilikuwa na vyumba viwili na sebule. Kijumba ambacho ndio kilikuwa kijumba cha kizamani kuliko vyote katika maeneo hayo. Pamoja na kwamba kilikuwa ni kijumba kibaya, lakini kiliweza kutustiri na kutufanya tuishi kwa amani. Mama yangu hakujuta kabisa kumpata kijana kama mimi wa pekee kwake, na hilo muda wote alikuwa anapenda kulizungumza, na mimi masikio yangu yalikuwa anapenda sana kulisikia. Usiku huo sasa tukiwa tunapata chakula cha usiku, nakumbuka ulikuwa ni ugali wa dagaa, na huku stori zilikuwa zinazidi kuendelea tu. Pale kilipokuwepo kibatari, ghafla tu mwanga wake ulianza kufifia kama kinapulizwa na upepo. Hali ile kwa mara ya kwanza kabisa ilianza kunitia hofu mno, lakini mara baada ya sekunde chache kibatari kilitulia. Mama hakuwa na chochote ambacho alikuwa anajua zaidi yangu tu ndiye ambaye nilikuwa najua na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na pengine labda nilikuwa nahisi yule bibi atakuwa amekuja usiku huu, kwa sababu mara ya mwisho kuagana mchana wa siku ile alisisitiza kwamba nirejee kwake kabla jua halijazama. Vipi mwanangu, umeshashiba? Alikuwa anauliza pale swali mama mara baada ya kuona nilikuwa nanawa mikono yangu, huku yeye bado alikuwa anaendelea kula. Ndio mama, nimeshashiba tayari. Lakini sasa mbona chakula kimebaki kidogo sana mwanangu? Hebu fanya kumalizia basi. Hapana mama, nimeshiba. Na najua kabisa kwamba naweza kupasuka tumbo kama tu nitaendelea kula. Na ulivyo mvivu kula toka utoto wako mwanangu. Aya basi, siunda vyombo vyako peleke jikoni. Alikuwa anazungumza pale mama, na ni kweli kabisa, na mimi nikanyanyuka na kukusanya vile vyombo, na kisha nikachukua kibatari kuviingiza vile vyombo jikoni. Nilipofika nikavitia kwenye dishi la vyombo vichafu, na kisha taratibu nikanyanyuka nirejea pale sebuleni ambapo mama nilikuwa nimemwacha. Lakini sasa ghafla ulipita upepo mkali ukazima kabisa kibatari. Nilistuka mno, na pale pale wazo jingine la kupapasa kutafuta kiberiti likaniingia, kwa sababu nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba nikipapasa mpaka wapi ndio nitapata kiberiti. Mle ndani kulikuwa na meza ambayo juu nilikuwa nimepanga ndoo ya unga, na katikati ya meza nilikuwa nimeweka ndoo ya mkaa. Kwa hivyo sasa nikaanza kupapasa juu ya meza ili kusudi kuchukua kiberiti. Lakini sasa nikiwa napapasa, ghafla nilihisi nilikuwa nashikwa na mkono wa baridi kabisa. Nikaruka pembeni kwa hofu kubwa, nikatoka haraka ndani humo, na huku moyo wangu ulikuwa unapiga maradufu. Jackson mwanangu, vipi tena, kuna kitu gani? Mama alikuwa anauliza pale kwa sauti ya mshtuko, na ilikuwa ni mara baada ya kuniona nilikuwa nimerudi haraka, na tena nilikuwa sina kile kibatari. Nilimuita mama mara mbili mbili, na huko nilikuwa nashuka hadi pale ambapo alikuwa ameketi na kumkumbatia kwa nguvu. Mama bado hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Umekumbwa na kitu gani tena mwanangu? Mbona sijakuelewa? Niambie shida ni gani? Mama alikuwa anazidi kuniuliza pale maswali akiamini kabisa kwamba kuna jambo lilikuwa limenikuta, na imani yake pengine ilikuwa inakwenda sawa na kile ambacho alikuwa anawaza, lakini hisia zangu hazikutaka kabisa kumtanabaisha mama, kupisha kumtia hofu ambayo labda ingezidisha maradhi yake. Nilikubali kuhatarisha maisha yangu binafsi, lakini sio kumtia fadhaa mama. Jambo hilo lingekuwa ni sawa na sindano nyingine ya kucharaza moyo wangu. Kwa hivyo nilimezia tu rohoni, wala sikutaka ajue kabisa. Unanificha mpaka mimi mzazi wako mwanangu? Hapana mama, Hakuna jambo lolote ambalo mimi naweza kukuficha mama. Kweli? Niamini mimi mamangu, siwezi kabisa kukuficha jambo lolote lile. Sawa. Mbona sasa hujaja na kibatari? Na umetoka kama unafukuzwa mle ndani, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali mama. Ni kwamba kuna kitu tu ambacho kimenirukia mama, sijui alikuwa ni panya amenishtua sana. Na hilo giza ndio likazidi kunishtua zaidi. Ndio maana nikatimka mbio mama. Nimeogopa sana. Kumbe mpaka leo umekuwa ni mwoga kiasi kama hicho mwanangu. Sawa, basi chukua simu yangu ukamulikie sawa. Alikuwa anazungumza pale mama, na huku alikuwa anatoa simu yake ya tochi na kunikabidhi, na alikuwa amewasha taa yake. Nilisita kupokea kwa hofu, lakini sasa ningewezaje kukataa kurejea tena jikoni hali ya kuwa nimekubali kumficha mama? Sikuwa na sababu ya kuogopa tena. Nilipokea simu yake na huku moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi ya ajabu. Taratibu nikajikongoja ili kusudi nizame jikoni, na huku miguu yangu ilikuwa inatetemeka kwa hofu kubwa. Niliingia tena jikoni na huku mwanga wa taa ulikuwa unatangulia mbele, na nilikuwa namulika kila sehemu ambapo nilikuwa nahisi labda nitamuona mtu yoyote mle jikoni. Lakini sasa licha ya kumulika kila kona, hakukuwa na mtu yoyote ule. Zaidi tu kulikuwa na vyombo pamoja na vitu vingi ambavyo vilikuwa ndani. Kwa tahadhari kubwa sana nikachota pale ambapo kibatari kilikuwa kimeangukia. Nikakiokota na kunyanyuka taratibu ili kusudi kuondoka. Lakini sasa ile tu nageuka ili kusudi kuondoka, mbele yangu niliona hali ambayo haikuwa ni hali ya kawaida. Ilikuwa ni hali ambayo iliyabumba macho yangu na kuyafanya kuwa makubwa mithili ya jicho la kinyonga. Macho yalinitoka pima. Yalikuwa yananitoka na huku nilikuwa najihisi kujikojolea. Nilikuwa natamani hata kukimbia, lakini sasa miguu yangu ilikuwa imejawa na uzito usiomithilika. Nilikuwa natamani kupiga kelele, lakini hata sauti ilikuwa mbali kabisa na mimi. Mbele yangu alikuwepo bibi mmoja ambaye huyo alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa uchi wa mnyama. Kifua chake kilikuwa kimelala, na katikati ya matiti yake alikuwa amevalia cheni ambayo hii ilikuwa na nundu ya chupa, ambayo ndani ya chupa hiyo kulionekana kulikuwa na kimiminika fulani ambacho kilikuwa na mfano wa damu. Kichwani mwake mzee huyo alikuwa na nywele za kubangaiza, na tena zilikuwa ni nywele ambazo zilikuwa ni za kuhesabia tu. Makucha yake marefu pamoja na meno yake machache kinywani mwake, vyote vilikuwa vinafanya niogope zaidi. Alikuwa ananitazama na huku alikuwa ameshanua kinywa chake kama chatu ambaye alikuwa anajiandaa kumeza kondoo. Sauti ya kumuita mama na kumwomba msaada ilitoka. Nikajikuta nilikuwa naingia katika mtego wa kumtega mama na kumwingiza katika hali ya taharuki. Akili yangu ilikuwa imesahau kabisa juu ya ugonjwa wa mama yangu, kwamba asingeliweza kabisa kuamka mwenyewe pale kitandani na kuja kunisaidia. Sikukumbuka kabisa kwamba yule ambaye nilikuwa namuita alikuwa hana msaada kabisa wa kuweza kunisaidia kwa haraka namna kama ile. Lakini sasa, msikilizaji, ningelifanya kitu gani zaidi ya kuomba msaada? Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kafara ya Damu. Kilichoendelea tutakutana nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa. Nikuombe radhi tena kwa sauti yangu kutokuwa sawa. Naitwa Felix Mwenda. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu inaitwa Kafara ya Damu. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo katika utafutaji wake kijana Jackson anakutana na tangazo la kazi. Bibi Kizee anampatia kazi ya kusafisha mazingira kwa mshahara mzuri kabisa. Lakini sasa kila pale ambapo Jackson alikuwa anatazama namna mambo yalivyokuwa yanakwenda katika eneo hilo, anaona kabisa kwamba hapakuwa sehemu salama kwake. Amerejea nyumbani kwa mama yake akiwa amepuuza agizo la kurejea kule kwa bibi jioni kabla jua halijazama. Akiwa nyumbani usiku huo, Jackson anakutana na mauzauza ya ajabu. Hatima ya kijana Jackson itakuwa ni ipi?
Majibu ya maswali yote tutayapata katika hii sehemu ya pili siku ya leo. Majina yangu naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sauti ya kumuita mama na kumuomba msaada ilinitoka. Nilijikuta nilikuwa naingia katika mtego wa kumtega mama na kumwingiza katika hali ya taharuki. Akili yangu ilikuwa imeshasahau kabisa juu ya ugonjwa wa mama na kwamba asingeliweza kabisa kuamka mwenyewe pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Na sikukumbuka kabisa kama yule ambaye nilikuwa namuita hakuwa na msaada wa kuweza kunisaidia kwa haraka namna kama ile. Lakini sasa, msikilizaji, ningefanya kitu gani wakati nilikuwa nahitaji msaada wakati huu? Japo nilikuwa nimeshupaza mishipa ya shingo kwa sauti kubwa mfano wa radi kumuita mama, lakini mama hakuitika kabisa. Nikaita tena na tena, lakini bado mama hakuitika. Niliona wazi kabisa kwamba saa ya kufa kwangu ilikuwa imefika. Kilichobaki ilikuwa ni kuukabidhi moyo wangu kwa Israeli mtoa roho ambaye alikuwa kwangu katika sura ya bibi kizee. Mawazo ya kuendelea kusalia duniani yalianza kufa taratibu, huku wazo pekee ambalo lilikuwa limebaki ilikuwa ni juu ya safari yangu ya maisha ya kaburini tu. Mboni zangu zilianza kumimina machozi yaliyokuwa na uchungu, na huku mawazo mengi yalikuwa yamebaki kwa mama yangu ambaye alikuwa anaenda kukosa kabisa msaada wangu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mbele yangu kilichobaki ilikuwa ni kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Taratibu mikono yangu iliachia kwa kishindo simu ya mama, na mle ndani pakawa kiza kabisa. Nilitawanya mikono yangu na kunyanyua kichwa changu juu, huku nilikuwa nazungumza maneno machache kumwelekezea Mungu wangu. Najua vizuri kabisa Mungu wangu umefanya hii iwe ndio njia ya kurejea kwako. Kama siku yangu ndio imetimia na narejea kwako Mungu wangu, basi naomba umtunze mwanamke huyu ambaye alikuwa anahitaji zaidi msaada wako. Mungu wangu, machozi yangu yanakuangukia na sauti yangu pia inakulilia. Nakuomba sana nitunzie mama yangu na umtoe katika mtihani wa maradhi. Nisaidie sana Mungu wangu. Nilikuwa nazungumza pale tu mwenyewe katika moyo wangu, na huku taratibu macho yalikuwa nafumba tayari kwa ajili ya kupokea hukumu kutokea kwa yule mtu ambaye alikuwa ni bibi kizee. Bila kusema kitu chochote, alionekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa amepania kuondoka na roho yangu. Lakini sasa nikanyosha mikono yangu vya kutosha. Sikuona wala kuhisi hali yoyote ile zaidi ya ubaridi wa upepo na sauti ya mama akiniita kwa nguvu ilikuwa nasikika. Mama alikuwa ananiita na kuniuliza nilikuwa nafanya kitu gani jikoni muda wote. Ilikuwa ni sauti yake kabisa mama, mwanamke wa maisha yangu, mwanamke pekee ambaye alikuwa anaujua uchungu wangu. Hapo sasa fahamu zangu zikaanza kurejea na kuhisi sasa nilikuwa salama. Nilishusha mikono yangu na kupapasa mbele yangu kama kutakuwepo na yule mtu wa ajabu ambaye nilikuwa nimemwona mara ya mwisho. Lakini sasa palikuwa peupe kabisa bila kizingiti chochote kile. Nilishusha pumzi yangu na kuchutama, na huku ilikuwa ni fursa ya kumshukuru Mungu kwa kuniepusha na hiyo dhahama. Moyo wangu uliingiwa na imani tena. Nikapeleka viganja vya mikono yangu chini na kuanza kupapasa pale ambapo nilikuwa nimeangusha simu ile. Nilifanikiwa kuipata kwa kuanza na betri na kisha simu. Nikaiweka betri yake na kisha kuwasha simu. Haraka sana nikawasha tochi. Na mara baada ya tochi kutawanya mwanga ndani mle, niliangaza kila sehemu ya chumba kile. Hapakuwa na kinyamkera wala kigagula yoyote ule kama ambaye nilikuwa nimemwona mwanzo. Jackson, we Jackson, mbona hujibu sasa mwanangu, unafanya kitu gani jikoni muda wote? Sauti ya mama ikarejea tena katika masikio yangu, na huku safari hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa imetawaliwa na wasiwasi. Nilinyanyuka taratibu na kuchukua kibatari na kiberiti pale juu ya meza, na kisha nikazungumza kumwelekezea mama. Nakuja mama, nakuja. Nilikuwa namjibu vile mama, na huku nilikuwa nawasha kibatari na kutoka nacho pale sebuleni. Yaani mama kuchelewa sekunde 5 tu ndio umeshapata hofu kubwa kiasi kama hicho. Je, kama nikipotea lisaa lizima hujaniona itakuwaje? Nilikuwa nazungumza pale kumtania mama, na huku nilikuwa nashusha kibatari chini.
na kisha nikafunikiwa na mwanga wa simu kwa kidole, na nikapeleka macho kwenye kitufe kikubwa cha simu na kuibinya kwa muda. Mwanga hafifu wa simu ile ulizima, na hapo sasa ndio nikarudisha simu katika mikono ya mama, na huko nilikuwa najitupa pembeni yake na kuketi nikimwelekea. Mama yangu alinitazama sana muda huo. Ni kama sekunde 15 zilipita, macho yake yalikuwa yameganda tu usoni mwangu, japo nilikuwa nimejiegesha kuangalia pembeni, lakini kila pale ambapo nilikuwa narudisha macho kumtazama, nilikuta macho yake yalikuwa vile vile. Alikuwa ananitazama sana mama, na mara baada ya kunitazama mno akazungumza. Siku zote tabia ya mtoto mama huanza kuijua ingali mtoto yuko tumboni bado, kwa sababu huwa anahisi purukushani na kila kitu tumboni. Macho ya mama siku zote yako machoni kwa mtoto wake ingali mdogo. Utakuwa ni mgumu kunieleza kitu gani ambacho kinaendelea mwanangu, lakini macho ya mtoto huwa yanatoa ishara kwa mama. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio macho yako. Unafikiri kwamba kuna jambo lolote unaweza kunificha mwanangu na mimi nisilijue? Alikuwa anauliza pale mama, na huku alikuwa anavuta kichwa changu ili kusudi nikilaza miguuni mwake. Japo umri wangu ulikuwa sio umri wa kutakiwa kudeka namna kama hiyo, lakini mama yangu alikuwa ananilea kama yai. Pengine mapenzi kama haya niliyapata kutokana na kuzaliwa kijana pekee katika tumbo lake. Kichwa changu ni kweli kabisa kiliegemea taratibu juu ya miguu yake iliyokuwa na hekima kubwa, na kisha uso wangu ukamwelekea mama. Sauti ndogo ya kumpoza mama ilinitoka ili kusudi kumtoa mama katika dimbwi la hofu ambalo alikuisha zama. Kipaji na hisia za mama zilikuwa zinamuonyesha hofu yangu, japo hakujua kabisa hofu yangu ilikuwa inatokana na kitu gani. Ningali sikuwa nimemweleza kabisa kama kulikuwa na shida. Kuna story moja mama umeshawahi kunisimulia wakati nikiwa mdogo kabisa, na wakati ule nilikuwa naamini kabisa kwamba zilikuwa ni story tu za kusimuliwa. Sikujua kabisa kama ni mambo yenye ukweli kabisa mama, na sikuwa najua kabisa kwamba kama katika hii dunia kuna mambo ya hivyo kweli. Na kumbe ni kweli kabisa mama. Kumbe ni kweli nini tena mwanangu? Mbona unazungumza kwa mafumbo? Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Mama, unakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia kuhusu uchawi na majina matatu? Ndio, nakumbuka vizuri kabisa. Na nilikueleza kwamba sio vizuri kumtajia mtu majina yako yote matatu. Kwani vipi tena mwanangu Jackson? Maana hizo ni story ambazo tulikuwa tunazungumza zamani sana, na wewe unakuja kukumbushia siku ya leo. Kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali mama. Hapana mama, ni mambo ya kusadikika tu. Itakuwa ni kipindi kile cha mambo ya kimila zaidi. Nilikuwa namjibu vile. Siku zote mwanangu, mchawi hanaga mila wala desturi. Mchawi anakuwa na miko tu basi. Japo tuko katika ulimwengu wa kisasa kabisa mwanangu, lakini katika ulimwengu huu ambao tunaishi leo, kila siku nakueleza kwamba jichunge na mtangulize Mungu mbele. Kila hatua ambayo unapiga kama huna Mungu, basi kila hatua uko na mchawi nyuma. Naomba unijuze ni kwa nini hii mada unaianzisha tena leo. Unamaanisha kwamba umemtajia mtu majina yako matatu, si ndio? Alikuwa anauliza pale mama taratibu, na huku alikuwa ananyanyua kichwa nimtizame. Taratibu nikanyanyuka na kumgeukia mama, nikatingisha kichwa mfululizo kutoka kushoto kuelekea kulia kumwonyesha msisitizo mama. Hapana mama, sijamtajia mtu yoyote majina yangu kwa sababu ulishanitahadharisha mapema. Siwezi kufanya kabisa kitu ambacho mama ulisema kwamba kitakuwa ni kibaya. Nayo mengine nimezungumza tu kama utani mama, wala upaswi kabisa kuogopa. Nilikuwa nazungumza vile kwa ucheshi, na huku nilikuwa nachora tabasamu ambalo lilikuwa limefichwa na siri nzito nyuma yangu. Niliyatizama macho ya mamangu namna vile ambavyo alikuwa ananitazama kwa walakini, hata machozi madogo yalikuwa yananitoka. Nilikuwa nashindwa kabisa kuzizuia hisia zangu na kujikuta machozi yalikuwa yananitoka. Hata hivyo nikajipangusa machozi na kisha kumuuliza swali mama. Lakini sasa mama, kama kuna jambo lenye hasi huwa halikosi chanya, na kushoto huwa hapakosi kabisa kulia.
Kuna jambo moja ambalo nilikuwa natamani kujua mama. Kama utafanikiwa kumwambia majina yako mawili na jina la tatu la mwisho ukatoa jina la uongo kabisa na sio jina la kutoka kwenye ukoo wenu, je, hapo pia uchawi utafanya kazi ama? Kwa nini umeuliza swali kama hilo mwanangu? Ni kwa sababu natamani kujua tu mama. Sawa. Kama utamdanganya jina lako moja, mipango yake haitafanikiwa kabisa. Atatumia njia nyingine kukupata. Lakini kumbuka kwamba wachawi nao sio watu wajinga. Wana akili sana, wanatumia njia nyingi sana kufanikisha mambo yao. Lakini kubwa ndio hilo. Lakini kubwa zaidi ndio hilo la kutaja majina matatu. Maana jina la tatu ndio huwa jina lenye nguvu zaidi, na ndio jina ambalo hutumia kuwaumiza watu wengi. Oh, kumbe. Sio kumbe. Ukae ukijua hilo kuanzia leo. Lakini sasa mwanangu, sikuelezi haya yote ili kusudi ujifunze uchawi. Hapana. Uchawi ni mbaya sana, na wachawi makazi yao ni motoni. Usijaribu kabisa hata siku moja, sawa? Sawa mama, siwezi kabisa hata kujaribu. Kwanza nitaanzaje? Wewe sema tu kwamba utaanzaje. Watu wao wanarubuniwa ghafla tu wanaingia katika uchawi. Unatakiwa kuridhika na hali yako mwanangu alionayo, wala usijiingize katika mambo ya kishetani kisa pesa. Kama fungu lako umeandikiwa ni kukosa, basi utakosa tu. Lakini kama fungu lako ni kupata, basi hakika utapata tu. Mwachie Mwenyezi Mungu kila gumu, kwa sababu yeye ndio mwanga palipo na kiza. Sawa? Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa mama. Basi vizuri mwanangu. Nakupenda sana mwanangu. Na usiku sasa umekwenda, kisimu nacho kinakaribia kuzima chaji. Na kulala giza siwezi kabisa. Leo ndio pata shika. Hebu nipatie msaada kidogo. Alikuwa anazungumza pale mama na kisha kunipatia mkono ili kusudi nimpatie msaada wa kuinuka pale chini. Niliupokea mkono wake kwa upendo mkubwa sana na kumvuta taratibu. Hali ya mama kweli ya maumivu makali ya kiuno pamoja na mgongo, kila pale ambapo alikuwa analala ama kuamka, vilikuwa vinausharua sana moyo wangu. Hisia za maumivu zilikuwa zinatawala kingo zote za moyo wangu, lakini sikuwa na uwezo, sikuwa na kitu chochote cha kumpatia faraja mama zaidi ya kumwombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu amvue vazi hili la maumivu ambalo alikuwa amevishwa. Taratibu kabisa bila papara nikamwongoza njia mama mpaka chumbani kwake na kumlaza kitandani mwake. Nilihakikisha vitu vyote vya udhuru vinakuwa karibu yake na nikahakikisha kwamba nateremsha neti ili kusudi mwili wake usije kugeuka chakula cha mbu usiku, na kisha nikatoka na huku dua za mama nyuma zilikuwa zinanifuata. Nashukuru sana mama, wewe pia ulale salama. Nilikuwa nazungumza pale kumjibu mama na kisha nikarudisha mlango wa chumba chake, na mimi nikaenda pale sebuleni ambapo niliachia kibatari changu, na kisha safari ilikuwa ni kufuata chumba changu kilipo. Nilifika na kisha kujitupa kitandani, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuweka kibatari pembeni kidogo kwenye stori. Ilikuwa ni stori ambayo nilikuwa nimehifadhia baadhi ya makorokoro yangu mengine. Kusema kweli kabisa, huu sasa ni mtihani. Kile kibibi muda ule kilikuwa kinataka kitu gani kwangu? Na ubaya ni kwamba hakuna chochote ambacho kimezungumza. Ama ndio tuseme kwamba nimeshaanza kuandamwa na uchawi. Lakini hapana. Kama utakuwa na uchawi, mbona mchana wote nimeshinda bila kuona mauzauza yote yale? Na wakati mwingine labda yanakuwa ni mawenge tu nilionayo. Potelea pote bwana. Kama ni mchawi, kibibi, kinyamkera, kigagura, wacha kije tu, nishachoka mie. Nilikuwa nawaza vile tu kichwani. Mawazo mengi yalikuwa nakatiza kichwani mwangu kwa muda mfupi tangu nitulize mwili wangu kwenye godoro lile ambalo lilikuwa limezorota na hata ugumu wa chaga za mbao kuusikia pia. Kila pale ambapo nilikuwa nawaza hili halikuwa linaisha, linaingia hili. Mawazo mengi yalikuwa yanapigana vikumbo kichwani mwangu, lakini mwisho wa siku nilikuwa nahisi nilikuwa nachosha kichwa changu bure bila kuwa na sababu ya msingi. Nilimwachia tu Mungu wangu na kisha nikalala. Japo usingizi wangu ulikuwa na usingizi wa mangamngam, kwa sababu nilikuwa nalala na kuzinduka kila wakati. Hatimaye sasa nilipitiwa na usingizi mzito. Sikutambua kabisa ilikuwa ni saa ngapi nilipopitiwa na ule usingizi. Katikati ya kiza kinene ndani ya chumba kile, macho yangu yalifumbuka haraka sana mara baada ya kuhisi sauti za watu walikuwa nazoza kwa kuniita kwa nguvu kwa majina yangu mawili. Kwa hofu nikanyanyuka haraka sana na kisha kuketi pale kitandani. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanazidi kupiga kwa kasi, msikilizaji, na ilikuwa ni mara baada ya kuona umati mkubwa wa wanawake walikuwa wamekizunguka kitanda changu ambacho nilikuwa nimelalia, na huku walikuwa wameshikilia mishumaa mikononi mwao. Na kisha katikati ya sauti ile iliibuka sauti ambayo ilikuwa inazidi kuchochea hofu zaidi moyoni mwangu. Huwezi kabisa kumkimbia Bibi Rosa, huwezi. Sasa kwa usalama wako nasema kwamba nyanyuka na kisha unifuate. Nasema kwamba nyanyuka na kisha unifuate. Ilikuwa nazungumza vile ile sauti ya bibi ambaye alinipokea kwenye ile nyumba ya ajabu wakati natafuta kazi. Nikastuka kutoka kwenye ndoto na kisha kuketi kitandani. Moyo wangu ulikuwa unatesa kwa kudunda kwa kasi. Kasi ile haikuwa ni kasi ya kiumbe wa kawaida, ilikuwa ni kasi ya ajabu. Wasiwasi ulikithiri zaidi katika moyo wangu. Niliangaza huku na kule ndani ya chumba changu, lakini hakukuwa na mtu yoyote ule. Nilikichukia kitanda kwa muda huo na kuhisi pengine ndio kimeniletea hayo yote. Taratibu nikashusha godoro na kulaza chini, huku mwili wangu ulikuwa unafuatia juu yake, na kisha nikajilaza ili kusudi nivute usingizi. Lakini kabla hata sijafumba macho yangu, pembeni yangu nilihisi kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida, na kilikuwa na kitu kigeni kabisa kwangu, kwa sababu shuka ambalo nilikuwa nimejifunika lilijivuta katika upande na kunitoka kabisa katika mwili wangu. Nikanyanyuka na huku nilikuwa natetemeka kwa hofu nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Ghafla hata kibatari changu kikazima, na ghafla tena kiliwaka. Kilipowaka kiliwakia mbele yangu, na huku nyuma ya mwanga wake kulikuwa na ile sura ya yule bibi wa asubuhi, Bibi Rosa. Unaweza kunikimbia mimi wewe? Nakuuliza swali kijana, unaweza kunikimbia mimi wewe? Hakuna mtu yoyote aliyekatiza mbele ya pori la simba na akabaki salama hata mara moja. Kiapo chako ninacho. Huwezi kabisa kukimbia. Huwezi kabisa kukimbia. Alikuwa anazungumza bibi, na huku alikuwa anacheka kwa cheko mfululizo. Sauti yake ilikuwa ni kali mithili ya sauti ya radi katika masikio yangu. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inayatesa masikio yangu na kunifanya niyafumbe kwa vidole vyangu ili kusudi kudhibiti sauti ile. Lakini bado sauti yake ilikuwa inagonga ngoma za masikio yangu, wala kule kuziba masikio hakukuweza kabisa kuwa msaada. Sasa nasema kwamba usalama wako ni kurejea kwenye ile nyumba ili kusudi ukakamilishe kile ambacho ulianza kukiandika. Ilikuwa nazungumza vile sauti kwa msisitizo. Nilijaribu walau kupaza sauti yangu kuomba msaada kwa mama, lakini sauti yangu iligonga basela na kunirudia mwenyewe. Sauti pekee iliyokuwa na mwangwi mkali na iliyokuwa inazidi kurindima katika masikio yangu ilikuwa ni sauti ya Bibi Rosa, na alikuwa anacheka kwa dharau. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuja kukusaidia kijana, isipokuwa uwezo wa kujisaidia uko na wewe mwenyewe. Hili ni neno langu la mwisho kabisa kwako. Sitorudi tena hapa kama hutotii agizo langu. Nitakapokuja tena hapa nitakuja kukumaliza. Na usijidanganye kabisa kutoa siri yangu kwa mtu yoyote ule, ukijua kwamba kuna mtu anaweza kukusaidia. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia. Ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo fanya kile ambacho mimi nataka ufanye. Alikuwa anazidi kuzungumza vile bibi na kumaliza kwa cheko kali, na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa sauti yake pamoja na ile hali ya mauzauza. Nilizidi kwa mara nyingine tena kwenye usingizi nikiwa pale pale chini ambapo nilikuwa nimelala. Mawazo mengi yalikuwa na shamili kichwani mwangu na wasiwasi ulikuwa nakula nusu ya akili yangu. Nilikuwa najuta kuingia katika nyumba ile na nilikuwa najuta kuandika vitu ambavyo sikuwa navijua. Chumba changu kiligeuka chumba cha mauzauza tu, hata kusalia ndani yake kilinishinda. Nilijiokota pale chini na kisha kuchukua shuka langu. Njia pekee iliyokuwa kichwani mwangu ilikuwa ni kwenda kulala mlangoni katika chumba cha mama.
ili kusudi kama wachawi watakuja tena kwa ajili ya kunidhuru, basi wanidhuru na nifie karibu na chumba cha mama yangu. Kando ya mlango huo nikajilaza kweli, na pale pale usingizi wa mangamngamu ukanichota. Asubuhi nyingine ilinikuta nikiwa nimelala hoi bin taaban. Japo nilikuwa nimelala kwa mbinde, lakini kulikucha salama kabisa asubuhi. Nilichungulia chumbani kwa mama, bado alikuwa amelala. Nikatoka nje na kisha kuketi kwenye ngazi, na kwa mawazo mengi alikuwa kichwani. Kubwa zaidi ambalo bado lilikuwa linaniumiza ilikuwa ni juu ya njozi mbaya ambazo zilikuwa zimeniandama toka usiku wa jana. Sikuamini kabisa kama ile ilikuwa ni kweli kabisa, na huenda ilikuwa ni ndoto. Lakini sasa ndoto gani inajirudia mara mbili mbili kama vile? Maswali mengi sana yalikuwa yamejaa kichwani mwangu. Halikutoka swali hata moja ambalo lilikuwa na majibu, isipokuwa kuniacha na mrundikano mkubwa tu wa maswali. Hapana, hapa ni lazima tu kuna jambo aliko sawa, na huo ndio ukweli wenyewe. Ni kwa nini hili tukio lijirudia zaidi ya mara moja, na tena ni ndani ya usiku mmoja? Hapa ni lazima tuko na namna. Wacha nijitoe muhanga nikamweleze yule bibi ule mkataba ufe. Maana haiwezekani kabisa mimi niandamwe na vimbwanga namna kama hii. Na tena itakuwa ni bora zaidi nikienda kumweleza hili jambo mapema. Nilikuwa nawaza vile tu mwenyewe, na huku nilikuwa napiga hesabu kali za kurejea kule kwenye ile nyumba ya kutisha, japo kwa masaa machache tu anipumzishe. Ghafla nikiwa katika dimbwi zito la mawazo, nilistuliwa na mguso mkali begani mwangu. Haraka sana nikashuka ngazi kama umeme na kisha nikageuka haraka. Oh, samahani mwanangu, sikuwa nimepanga kukustua kama hivi. Alikuwa ni mama yangu mzazi na alikuwa ametoka nje kwa kujikongoja. Alinipoza hofu kwa sauti ya upole, na mimi mara baada ya kugundua kwamba aliyenishika alikuwa ni mama, nilishushwa hofu na kisha kumtazama, na huku mashaka yote nilikuwa natupilia mbali. Usijali kabisa mama. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea mama, na hapo nikapanda ngazi na kumpokea mkono mama ili kusudi ashuke na akae kwenye ngazi. Taratibu mama alikaa pale, japo alikuwa analia kwa maumivu makali ambayo alikuwa nayo. Na wewe keti sasa mwanangu. Mbona umesimama bado sasa? Alikuwa anazungumza pale mama kwa taabu. Taratibu kweli kabisa nikashuka na kuketi kitako pembeni yake na kisha nikazungumza. Mama, leo naona umeweza kuamka peke yako na umeshuka kabisa kitandani na kuja mpaka hapa mlangoni bila kuwa na usaidizi wa mtu yeyote ule. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea mama, na huku nilikuwa namtazama usoni. Kusema kweli kabisa hata mimi nashangaa pia mwanangu. Lakini leo kidogo naona Mwenyezi Mungu amesaidia, nimepata nguvu kidogo ya kujikongoja mwenyewe. Si unajua tena mwanangu, mgongo una muda wake, huwa unauma na kutulia wenyewe. Ya, ni kweli kabisa mama. Basi ndio kama hivyo mwanangu. Leo naona kidogo mgongo umeachia achia ili kusudi na mimi nipumue. Alikuwa anazungumza vile mama, na kisha ukimya ulipita. Baada ya sekunde chache mama alizungumza tena. Nimekuona kama dakika 30 nzima umeganda tu mwanangu. Umeshika tamaa tu muda wote. Hata sio ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaza mwanangu. Na hili ambalo unawaza nahisi kabisa kwamba ndio hilo hilo la tangu jana. Lakini hutaki kabisa kulizungumza mwanangu Jackson. Alikuwa anazungumza vile mama. Hapana mama. Unajua hapa nawaza sana mustakabali mzima wa maisha yako mama. Ni wapi nipate udhamini wa pesa ili kusudi utibiwe, ufanywe upasuaji na upone? Mama, wewe bado sana hujawa mzee na hujafikia umri wa kutengwa kabisa na jamii kiasi kama hiki. Lakini sasa nashangaa tu hakuna ndugu wala jirani ambaye anatusogelea hata kujua tu hii nyumba imeingiza wageni wangapi. Hebu fikiria kwanza mama, namna gani ambavyo kifo cha baba kilivyoleta taharuki. Watu wote walisusa eti hawatutambui.
Kama sio nguvu za watu wenye utu, nadhani kwamba ingekuwaje siku ile. Sasa hayo ni kama madogo tu. Jambo kubwa kabisa ni hili la kwako mama. Nasema kabisa kwamba ukipona sintoumiza kichwa changu tena, kwa sababu nitakuwa najua nikipata hii pesa kazi yake itakuwa ni hii. Mama, pesa 700,000 ndio zinanitia wazimu. Natamani sana kuzishika kwa upesi, lakini sizipati. Hakuna njia mbadala ya kuzipata mama. Na kibaya zaidi, katika njia hiyo hiyo ya utafutaji wa pesa unapitia changamoto kubwa sana, nusu hata kuyapoteza maisha yako. Hiyo ndiyo homa ambayo iko kichwani mwangu mama. Nilikuwa nazungumza vile kwa hisia sana kumwelekezea mama. Hata macho ya mama yalikuwa yanaonyesha kwamba yalikuwa yanatiririkwa na machozi. Hapana mwanangu, hupaswi kabisa kujipatia mzigo mkubwa usioweza kiasi kama hicho. Wewe unapaswa kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako mwanangu. Umri wako ni miaka 22 tu. Hupaswi kabisa kuvaa msuli wa mzee wa miaka 70. Waswahili walishasema kwamba pata shida uyajue maisha. Kwa hivyo hili naamini kabisa kwamba ni darasa kubwa sana kwako mwanangu. Wala hutakiwi kabisa kuhofia mtihani, bali jipange kukabili mtihani, hata kama utakuwa ni mtihani mgumu kiasi gani. Na usihamishe kabisa mawazo yako yakakutoa nje ya chumba cha mtihani ukafeli. Fikiria mtihani wako kwa makini. Naamini kabisa kwamba kuna wakati utafaulu tu mwanangu. Na unajua nini Jackson mwanangu? Alikuwa anazungumza vile mama, na huku alikuwa ananitizama machoni. Sikumjibu kwa sauti kwa sababu hata mdomo ulikuwa umekumbwa na kilio cha kimya kimya. Hisia zangu za huruma juu ya mama yangu zilikuwa juu sana. Hebu sogea kwanza mwanangu. Sogea. Alikuwa anazungumza vile mama kwa lugha ya kuniita. Ni kweli kabisa nilisogea na kisha kujikubalisha kifuani mwake, na mama akaendelea kuzungumza. Siku zote mama yako nakupenda sana mwanangu, na nakuombea dua njema kila wakati. Nakuombea sana kwa Mungu ufanikiwe na utoke katika hii hali ambayo unapitia. Najua wazi kabisa kwamba mimi nakuchosha kutokana na umri wako, lakini sasa nitafanyaje? Hapa ndio Mwenyezi Mungu amenikadiria mwanangu. Wacha tu nimshukuru kwa neema zake. Nakupenda sana mwanangu Jackson, na usikate kabisa tamaa katika jambo lolote lile mwanangu. Jua wazi kabisa kwamba unapopigwa vita na kila mtu, huo ndio wakati ambao ushindi unakaribia, na huwezi kabisa kulia kivulini kama hujachumia juani mwanangu. Ushinde unyonge na ujiambie kwamba kukata tamaa na umaskini. Imani yako ina nguvu sana. Ni sawa na jumba imara lililojengwa kwa chuma sugu zaidi ya chuma cha pua. Kwa hivyo unatakiwa kuwa na nguvu na usitaki kabisa kumsaliti Mungu wako kwa changamoto ndogo ndogo za maisha. Usikate tamaa mwanangu, sawa? Alikuwa anazungumza vile mama, na huku alikuwa ananibusu kichwani. Naamini kabisa kwamba ipo siku mama utainuka na kutembea tena kama mwanzo. Amina mwanangu, hata mimi naamini hivyo. Alikuwa anazungumza vile mama. Asubuhi ya leo ilianza kama asubuhi iliyokuwa na majonzi, lakini sasa majonzi hayo hayakudumu katika nyuso zetu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo pia sura zetu zilikuwa zinapambwa na nyuso za tabasamu, hata mambo ya huzuni kufutika kabisa katika nyuso zetu. Yalipita masaa mawili tulivu kabisa, nikiwa huku na huku kuhakikisha kwamba naandaa kila kitu na kuacha nyumba ikiwa katika mazingira tulivu. Na hiyo ilikuwa ni misingi ambayo wazazi wangu waliniwekea tangu nikiwa bado mdogo. Sijawahi kabisa kuacha kufanya maandalizi ya nyumbani kila siku kabla ya kutoka. Malezi yaliyotukuka wazazi walinipatia na ndiyo yamenifanya kuwa kijana bora kabisa. Wazazi wangu walifanikiwa kunifanya kuwa mtu mzima kwa muda. Majukumu ambayo baadhi ya madada wa mjini wanashindwa kuyafanya, Jackson mimi nilikuwa nayafanya kwa ustadi mkubwa kabisa. Achilia mbali kupiga deki na kung'arisha vyombo ama kufua nguo, lakini pia nilikuwa ni mpishi mzuri kabisa jikoni.
Asubuhi ya leo nilikuwa nimepika wali, na mara baada ya kula nilimwomba mama ruhusa ili kusudi nitoke niingia katika mchakato kutafuta riziki. Lakini sasa moyo wangu muda wote nilipokuwa kimya ulikuwa unanisuta na ulikuwa unanitaka mno nimweleze mama juu ya hali ambayo nilikuwa napitia. Lakini macho yalikuwa naficha hisia hizo na kuniambia kwamba nitulie kimya, kwa sababu kama nitamweleza mama kila kitu ambacho nilikuwa napitia nitamuumiza sana. Oh, unatoka mwanangu. Basi sawa, Mungu akutangulia katika kila hatua yako mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mama kwa furaha, na huku alikuwa anatanguliza ulinzi wa Mungu mbele. Nilimsogelea mama na kumpatia mkono kama ambavyo wanafanya siku zote, naye aliupokea na kisha kutemea mate ya baraka kiganjani. Nashukuru sana mama, nakupenda sana. Nakupenda pia mwanangu, alikuwa anajibu vile mama. Nikatoka nje na kisha kurudisha mlango. Hatua zangu zilikuwa ni nzito kuongoza mwili kuondoka pale nyumbani. Niliganda kwa muda hapo nje nikiwa nawaza nirudi nimwambie mama ama namna gani. Ni kweli najua vizuri kabisa ile nyumba ya Bibi Rosa, na inaonyesha wazi kabisa kwamba sio nyumba ya kawaida. Na ndio kusema kwamba yale maneno aliyozungumza Kiluga ndio yanafanya niandamwe kiasi kama hiki. Mimi sitaki kabisa kulijua hilo. Sasa natoka bila kumweleza chochote mama. Na itakuwaje kama nitashindwa kutoka salama mle kwenye nyumba yake, na mama akawa hajui chochote ambacho kimenikuta? Atanisaidia vipi? Lakini nitamtisha tu. Wacha nipambane kivyangu hivyo hivyo. Nilikuwa nawaza vile tu. Mara baada ya mawazo ya siku ni chache, nilikata shauri la kutokubali kumweleza kitu chochote mama. Nilianza kutembea kwa mwendo wa masaa kadhaa, hata nikatia breki mbele ya geti jeusi chakavu mbele yangu. Nilishtuka sana macho yangu yalipotua pale ukutani ambapo jana kulikuwa na tangazo la kazi. Lile bandiko ambalo nilikuwa nimelichana chana na kutupa vipande vya karatasi, niliona lilikuwa limejirudi na kuwa vile vile kama ambavyo lilikuwa mwanzo. Mungu nisaidie. Nilikuwa nazungumza pale tu mwenyewe, na huku nilikuwa nashusha pumzi nzito ili kusudi nipate ujasiri wa kugonga geti. Lakini hata kabla sijagonga geti, mlango ulifunguliwa na mtu ambaye alikuwa ni mtupu katika mwili wake wote. Mara baada ya kufungua mlango, akaniita kwa ishara ya kidole cha shahada, naye akaanza kuzikata hatua kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Na kwa sababu nilikuwa nimevaa ujasiri wa kucheza sehemu ya kutisha kama ile, sikuwa napaswa kabisa kuogopa. Mwanaume nikaamua kujikaza, nikaingiza hatua ya kwanza mle ndani, lakini pale pale nikastulia nilikuwa navutwa mkono na ule mlango ukajibamiza kwa kishindo kikubwa. Nderemo, makofi sambamba na vigelegele vilianikiza maeneo hayo yote, na huku asiwepo mtu yoyote ambaye alikuwa anaonekana. Njoo kijana wangu, njoo. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inazungumza vile, japo kwa yule mwanamke alikuwa hatua nyingi mbele yangu, lakini sauti yake ilikuwa nafika mubashara kabisa kwenye masikio yangu kama nipo karibu yake. Masikio yangu yalikuwa nasikia vizuri kabisa sauti yake, na huku macho yangu yalikuwa na tafsiri ishara ya wito wake. Miguu yangu ilianza kukiongoza kichwa moja kwa moja kumfuata yule mdada ambaye alikuwa anielekeza njia, japo sikuwa ni mgeni kabisa na eneo hilo kwa sababu nilikuwa nimefika siku ya jana. Nilipofika kwenye ule mlango, yule mdada sikumuona, alikuwa amepotea tu ghafla. Nikautazama ule mlango kwa hofu. Taratibu nikanyanyua mkono wangu ili kusudi nibishe, lakini kabla sijatoa mkono wangu juu ya mlango, pale pale mlango ulianza kufunguka wenyewe taratibu bila hata kufunguliwa na mtu. Mazingira ya ndani yalikuwa ni mazingira tulivu kabisa kama ambavyo yalikuwa vile vile, isipokuwa pale sebuleni hapakuwa na mtu yoyote ule. Halo, Bibi Rosa, Bibi Rosa. Nilizama ndani bila kuwa na hofu yoyote. Nilikuwa nimeamua kuyatoa muhanga maisha yangu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba Mungu atakuwa upande wangu mimi kwa kila hatua ambayo nilikuwa napiga. Sikuogopa kabisa kuzama mle ndani, japo mazingira kusema kweli kabisa yalikuwa natisha mno.
Yalikuwa yanatisha kiasi cha kupafananisha na kuzimu. Harufu kali ya ubani ilikuwa inazidi kufunika pua zangu, hata nikajikuta nilikuwa napaliwa na kuanza kukohoa mfululizo. Mambo yote yalikuwa yananikumba, lakini sikutaka kabisa kurejesha majeshi nyuma. Niliufunga moyo wangu kibwebwe na kujifanya shababi shujaa wa vita. Wasiwasi sikuwa nao kabisa. Nilizidi kuzipiga hatua fupi fupi kwa tahadhari kubwa, na huko macho yangu yalikuwa na sadifu yaliyomo ndani ya chumba kile. Macho yalikuwa yanageuka kushoto na kulia. Nikiwa napiga tambo zangu na huku nilikuwa nazidi kuita pembeni yangu, nilihisi upepo ulikuwa unavuma kwa kasi, kama vile ulikuwa unakatiza kushoto kwangu ama kulia kwangu. Lakini nilipoangaza hapakuwa na kitu wala hapakuwa na mtu yoyote ule. Macho yangu yalikwenda mbali mno na kuangalia ile sehemu ambayo alikuwa ameketi yule bibi siku ya jana. Ile sehemu ilikuwa imeonekana tu ilikuwa imebonyea, ni kama bado kuna mtu alikuwa ameketi, lakini hapakuwa na mtu. Wazo lingine likanihadaa na kuona labda wazo hilo litanisaidia, kwa sababu siku ya jana niliona kuna mabinti walikuwa wanapita kwenda uelekeo ule. Nikajiuliza tu kwamba kwa nini na mimi nisipite kwenye huo uelekeo. Niliwaza katika moyo wangu na kisha nikajiongoza mpaka kwenye ile kona ambayo moyo wangu ulikuwa na hakika kabisa kwamba nilikuwa sijakosea. Taratibu nilichomoza macho yangu na kutazama mbele yangu. Ilikuwa ni kidogo nife kwa msukumo wa presha iliyonipanda ghafla, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuona tukio baya la kutisha mbele yangu. Mwili wangu ulisisimka pale pale, moyo wangu ulikuwa unatetemeka, vinyeleo vilikuwa vinachanuka mwili wangu wote. Nilipigwa na ubaridi wa ghafla, sikurejea nyuma wala kwa hatua moja tu. Nikajikuta nilikuwa nimeganda kama sanamu la chuma. Ni nani huyu? Huyu si ndio yule wa jana yule? Kajia nini hapa sasa? Hakuna mtu yote ambaye anajua. Amekuja kuona siri zetu, basi auawe. Hizi taarifa zimfikie bibi. Haraka sana kamwite bibi. Zilikuwa ni sauti za mabinti ambao walikuwa wanasemezana na kubadilishana maneno, na ilikuwa ni kwa lugha ambayo haikufanikiwa kabisa kukaa kwenye kichwa changu. Japo nilijitahidi wala kutafsiri lugha ambayo walikuwa wanazungumza na ishara ambazo walikuwa wanapeana wakati wanazungumza, lakini hakuna chochote ambacho niliambulia. Sikufanikiwa kabisa kujua chochote kitu ambacho walikuwa wanazungumza, zaidi ya kushuhudia mdada mmoja miongoni mwa wale madada sita ambao walikuwa pale, ambao walikuwa na mchuna mtu akiondoka haraka. Haikuwa ni korido wala chumba cha kawaida kama ambavyo moyo wangu ulikuwa nadhania. Lilikuwa ni pagara, chumba cha kuzimu ambacho hakikuwa na mwanga wa jua. Chumba kile kilikuwa na mwanga mkubwa wa mishumaa iliyotapakaa kuta zote, na kiufupi ni kwamba mle ndani kulikuwa ni kama madhabahu fulani ya shetani. Wale mabinti walikuwa katikati ya chumba hicho, ambapo kulikuwa na jiwe moja kubwa tu la tambarare ambalo lilikuwa na kishimo katikati yake, na nyuma ya jiwe hilo kulikuwa na mfereji ambao walikuwa wanachuruzisha damu ambazo walikuwa wanapokea kutokea kwenye miili ya watu ambao hawa walikuwa wanawaua hapo. Hilo ndilo lililonipatia mashaka makubwa sana, na nilikuwa nahisi kuona kwangu ilikuwa ni silaha ya kuupiga moyo wangu kwa hofu kubwa. Wazo la kukimbia liliambia miguu yangu itoke nduki ndani mle, na mimi sikuona kabisa sababu ya kusubiria hukumu inifuate. Nikaanza kurejea nyuma nikiamini kabisa kwamba wale wadada ambao walikuwa wanaendelea kumchuna mtu pale hawanioni, kwa sababu walikuwa wamejitia ubize, nikiamini kabisa kwamba hawanioni na pale hawatanikuta. Hatua chache nikajivuta na kisha kuiacha ile korido, na kisha nikageuza na kuutizama mlango wa kutokea nje. Nikatoka kwa kasi ya mshale ili kusudi nifunge mlango kutoka ndani ya nyumba hilo. Lakini sasa ile tu nafungua mlango wa nje, sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona mbele yangu. Ule mlango wa kutoka nje ulikuwa ni sawa tu na ule mlango wa kile chumba cha uchunaji, na wachunaji walikuwa ni wale wale wadada sita ambao walikuwa watupu kabisa kama walivyozaliwa. Mmoja wapo ni ule mdada mweusi mbaya kabisa ambaye alikuwa amekuja kunifungulia mlango. Waligeuka na kisha kunitizama, kisha waliendelea tu na shughuli yao ya uchunaji. Mmoja akaichukua damu na kisha kuipakia kwenye maguduria fulani, na kisha kile kitu ambacho kilikuwa na mfano wa karai alikurudisha na kukinga tena damu ambazo zilikuwa zinaendelea kuchuruzika. Niligeuka kwa mara nyingine tena, nikaona mlango ule pale, lakini sasa nilipojaribu tukio la kutoka yakanikuta yale yale ambayo yalikuwa amenikuta mwanzo. Haikuwa mlango tena wa kutoka nje, japo ulikuwa unajionyesha vile vile kwamba ulikuwa ni mlango wa kutoka nje.
bali ilikuwa ni kama nazunguka na kurejea tena pale pale. Nimekwisha. Nimekwisha Mungu wangu. Na kumbe nilikuwa najileta kwenye mtego mimi mwenyewe. Nilikuwa nawaza vile tu moyoni, nilikuwa nimechoka mwili, nafsi mpaka akili. Nilikuwa nazunguka tu, lakini sikuwa nafanikiwa kutoka nje. Kila pale ambapo nilikuwa nataka kutoka nje, nilikuwa narejea kwenye mlango ule ule ambao wadada sita walikuwa na mchuna mtu. Nilichoka na kumwachia Mungu tu kwa yote. Kama alipanda roho yangu kwa njia hiyo, basi nilifanya kuiacha iende. Nikaganda pale pale mlangoni, na huko nilikuwa na shughuli ya ndani ya chumba kile cha uchunaji. Mara ghafla nyuma yangu nilistukia mikono yangu ilikuwa na bana kwa nguvu, sambamba na kufunikwa kichwa changu nisione kabisa mbele. Na kisha nikaswagwa na kupelekwa sehemu ambayo sikuigundua kabisa kwamba ilikuwa ni sehemu gani, maana macho yangu yalikuwa yamenyimwa kabisa uhuru wa kutazama. Huko ni kuzimu. Huko ni kuzimu ambako watu wengi hawataki kuja isipokuwa kwa lazima. Wewe si unajifanya unajua kupeleleza watu, basi wacha tu kuonyesha ujue hii dunia ni yetu sisi. Sauti nzito kabisa ya kibaba ilikuwa nazungumza vile, huku ilikuwa nazidi kuibana mikono yangu sawa sawa. Hata utamu wa maumivu ulikuwa ni mkubwa kutokana na misuli yangu kukazwa vilivyo. Niacheni, mimi sina hatia kabisa. Nimekuja kufuta mkataba wangu na Bibi Rosa. Nahitaji kurejea nyumbani kwetu, niacheni. Nilikuwa nazungumza vile, japo nilikuwa nazungumza na kufurukuta kama kuku aliyekata kichwa. Maneno yangu yakanitoka kwa sauti kubwa, lakini hakuna neno ambalo liliingia kichwani kwa huyo mtu ambaye alikuwa anazidi kuniongoza kwa muda mpaka alipofika mahali akaniacha, na kisha taratibu akaamuru niondoshwe lile ambalo alikuwa amenifunika kichwani. Nikafunuliwa na kisha kuangalia mbele yangu. Mbele yangu alikuwepo yule mbibi ambaye alikuwa amenijia katika njozi usiku. Alikuwa katika hali ile ile ya kutisha. Macho yalikuwa ni makali na alikuwa ananitazama, na huku alikuwa ananyosha mkono ambao ulikuwa na picha ya mwanamke ambaye alikuwa analia machozi ya damu, na huku mkono mwingine alikuwa ameshikilia ile karatasi ambayo alinipatia ni saini na kuniambia ule ulikuwa ni mkataba. Ni kwa nini ulinidanganya? Sijakuelewa bibi, unamaanisha? Na kuuliza swali, kwa nini ulizungumza uongo? Alikuwa anafoka vile bibi. Kukudanganya kuhusiana na kitu gani tena bibi? Kwa nini ulinidanganya? Alikuwa anazungumza vile tu bibi kwa kurudia rudia maneno yake, na huku alikuwa ananitazama kwa jicho la uchu, jicho ambalo lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira kali dhidi yangu. Umekosea sana kijana. Nasema kwamba umekosea sana kijana. Na kwa sababu umeshindwa kukubaliana na matakwa yangu mimi, basi kwa hakika kabisa wewe ni mtu wa kufa. Ni lazima tu ufe. Alikuwa anazungumza vile Bibi Rosa. Sauti yake ilikuwa ni sauti ya kuogofya mno, na tena ilikuwa ni sauti nzito kupitiliza. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya kujirudia rudia, na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya usongo ambayo yalikuwa yamewiva kwa rangi nyeusi, ikiashiria kwamba alikuwa na hasira kali dhidi yangu. Ndani ya muda mfupi tu machozi mengi yalikuwa yanaanguka mashavuni bila kuwa na idadi, na ukweli ilikuwa anamtazama huyo bibi ambaye alikuwa anabadilika badilika katika sura mbili tofauti. Ilikuwa inakuja sura ya ujana, mara tena ilikuwa inajirejesha sura ya uzee. Kusema kweli kabisa hakuna chochote ambacho nilikuwa naelewa. Umeniangusha kijana. Umeniangusha mimi na umewaangusha na wazee wangu pia, na sasa wanataka kunipatia hukumu mimi. Mpaka sasa nimepewa siku 7 kuwapatia damu safi kabisa ya kafara. Damu ya kwanza kabisa nimeipata ya huyo arubino, na damu ya pili itakuwa ni damu ya kwako. Na hapo ndipo utajua madhara ya kuzungumza uongo, na utajua uongo hauna faida yoyote ile. Wewe si muongo bwana. Ukaamua kuidanganya mizimu yangu kwamba unaitwa fulani bin fulani fulani. Basi uache nikufundishe adabu, mpumbavu kabisa wewe.
Alikuwa anazungumza vile Bibi Rosa kwa kunyosha lugha. Usingedhani kabisa kama alikuwa hana meno ya mbele. Alikuwa anatazama ile picha aliyoshikilia mkononi mwake. Machozi alikuwa anambubujika sana na huku alikuwa ananitazama kwa hasira. Huu wote hapa ni ufalme wangu mimi. Karibu sana katika ufalme wangu. Alikuwa anazungumza vile bibi na kisha kuamuru yule mtu anifikie na kisha kunitoa pale. Ni kweli kabisa alifanya vile. Alianza kuniswaga kama punda kunipeleka sehemu ambayo sikuwa natambua kabisa ilikuwa ni wapi. Njiani ambamo tulikuwa tunapita, shangwe, vigeregere, vigoma pamoja na sauti za watu wakilia kuomba msaada zilikuwa zinaendelea kusikika katika masikio yangu na kutundika hofu kubwa katika moyo wangu. Ni wapi unaponipeleka? Niache nikamuone mama yangu, niache, niache. Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti ya huruma bila kujali mtu ambaye alikuwa ananiongoza. Bila shaka hakuwa anajua kabisa nini maana ya huruma, maana hakutoa sauti yake kunijibu hata mara moja, zaidi ya kuniswaga tu kama ng'ombe, na mimi nilikuwa naswagika hadi upande wa pili ambapo nilifikishwa na kusukumizwa mle ndani. Sehemu ile ilikuwa ni sehemu tulivu sana. Hakukuwa na zile kelele za shangwe, wala hakuwa na vigoma wala sauti za wale watu wakilia na kuomba msaada. Palikuwa na utulivu mno. Hapa utaishi kwa siku chache kabla ya hukumu yako. Kinachohitajika kwako ni damu tu. Wewe si muongo bwana. Haya ndiyo matunda ya uongo wako. Karibu sana kuzimu. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu kwa kujinasibu na kunipatia presha katika nafsi yangu. Nilivua ile kofia ambayo nilikuwa nimevishwa, ambayo kusema kweli kabisa ilikuwa na harufu mbaya mno. Na kisha nilimgeukia huyu mtu ambaye muda wote akiniongoza. Sikuwa namuona kabisa hata sura yake ilikuwa inafanana vipi. Lakini nilipogeuka hakukuwa na mtu. Lakini nilipogeuka hakukuwa na mtu zaidi yake ambaye alikuwa anazidi kunipatia maelekezo zaidi. Na huwezi kabisa kutoroka hapa. Huwezi kabisa kutoroka. Kwa hivyo kama una hilo wazo kichwani basi lifute mapema. Huwezi kabisa kutoroka hapa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mtu huyo. Mimi aliyeniumba sio mchawi. Aliyeniumba ana nguvu nyingi kuliko nyinyi. Aliyeniumba anaweza kunitoa sehemu yoyote ile. Na akiamua hata sasa anaweza kunitoa. Kwa hivyo hupaswi kabisa kunitisha. Usinibabaishe. Najua nina mlinzi makini kabisa ambaye anaweza kunilinda muda wote ule. Nina mwokozi ambaye anaweza kunitoa katika mitego yenu yote mlioitega. Nilikuwa nazungumza vile. Yule bwana alicheka sana na kisha akazungumza. Unasema kwamba una mlinzi anayeweza kukutoa sehemu hii? Labda sio hapa. Sisi tuna utawala wetu, na yeye pia ana utawala wake. Huko ni kwetu, hawezi kabisa kufika. Na kama unaliamini hilo basi umepotea. Umepotea kabisa. Nasema kabisa kwamba sintokufa na nitatoka hapa nikiwa salama kabisa. Nilikuwa nazungumza vile kwa kujiamini. Ile sauti ilicheka sana na huku taratibu ilikuwa na kwenda inaishia kwa kupotea kabisa na kuniacha mpweke katika chumba kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama chumba cha gereza, kwa sababu mara baada ya kutoka yule mtu, ule mlango wa kile chumba ulionekana kubana, hata nondo zilionekana zilikuwa zinawaka moto. Sauti yake ya kwamba siwezi kabisa kutoka hapa ilikuwa nazidi kujirudia kichwani mwangu na ilikuwa nazidi kunikatisha tamaa. Moyo wangu ulikuwa nachoka na ulikuwa nakiri kabisa kwamba ile sio sehemu ya dunia. Macho yangu yalikuwa navuta picha na kumbukumbu ya uzuri wa jengo lile upande wa nje, lakini sivyo ilivyokuwa ndani. Usingedhania kabisa kwamba huko ndani ndio kupo namna kama hii. Nimpe nani moyo wangu? Ni nani atakayeweza kunitoa hapa jamani? Nimejiingiza katika mtego kizembe sana mwenyewe. Hivi ni kweli kabisa mimi ni mtu wa kufa kijinga kwa namna kama hii? Nani wa kuilinda furaha yangu isipotee? Mama yangu yuko nyumbani peke yake na hakuna mtu yeyote wa kumsaidia.
Kwa hakika kabisa roho ni mganga. Mapema kabisa nilijiambia kabla, na kumbe nilikuwa najua kwamba yatanikuta haya. Nani wa kumsaidia mama yangu? Ee Mwenyezi Mungu, najua wewe peke yako ndio msaada tosha. Hata mimi nikifa leo, naomba uangaze mkono wako wa baraka kwa mamangu mzazi. Mlinde siku zote na umponye maradhi yake. Nilikuwa nazungumza pale tu mwenyewe maneno ambayo yalikuwa yanaambatana na simanzi kubwa, hata kurejesha machozi katika macho yangu pia. Niliangaza mandhari mbovu ya chumba hicho. Sikuona kabisa namna ya kutoka humo ndani. Kulikuwa na kitanda pekee na huku kulikuwa na maguduria kama yale ambayo niliyaona kule kwenye chumba cha uchunaji. Sikutaka hata kuyasogelea kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba yale maguduria yatakuwa na damu tu za watu kama ambavyo nilikuwa nimeona kule katika upande wa pili. Nilikaa chini na huku nilikuwa najifunika uso wangu kwa magoti na huku mikono yangu ilikuwa nashikilia miguu yangu. Nikatulia tu pale na kulia mpaka pale machozi yalipokauka. Lakini sikujua kabisa kama kufanya vile ilikuwa na kujitesa na kujiumiza bure tu. Yalipita masaa kadhaa kutoka nikiwa ndani ya chumba kile bila kuwapo na mtu yoyote ule. Kwa bahati mbaya nilipitiwa na usingizi. Nilikuja kuzuruka mara baada ya sauti ya kitasa cha mlango kuchezeshwa. Haraka nilifungua macho yangu na kunyanyuka mara moja, nikajibana ukutani, kwa sababu mbele yangu alikuja mtu mmoja ambaye huyo alikuwa amevalia vazi refu jeusi ambalo lilikuwa limefunika mwili wake wote. Kichwa chake na hata macho pia vyote vilikuwa vimefunikwa. Mtu yule alikuwa anaonekana alikuwa amebeba vitu katika mkono wake na vitu vilikuwa katika kijisahani fulani cha chuma. Akanisogelea kwa mwendo wa taratibu, na kwa namna vile ambavyo alikuwa anatembea niligundua kwamba alikuwa ni mwanamke. Nikatulia tu na kumtazama hadi pale ambapo alifika kabisa mbele yangu. Wala hupaswi kabisa kuogopa, kwa sababu mimi sio mtu mbaya. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatoa ile sahani pembeni kidogo na pale ambapo nilikuwa nimesimama, na kisha akazidi kunisogelea zaidi. Mimi naitwa Zaujia. Najua umeletwa hapa kimakosa kwa kufunga mkataba wa kishetani na bibi mchawi. Najua umeletwa hapa kimakosa kwa kufunga mkataba wa kishetani na bibi mchawi. Na kuomba usiniogope tafadhali. Siko hapa kwa ajili ya kukudhuru, bali nimekuletea chakula. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanamke ambaye alikuwa amejitambulisha kwangu kwamba anaitwa Zaujia. Mimi sina shida na chakula chako. Ondoka. Sikiliza. Na naomba unisikilize kwa makini kabisa. Hiki ndio chakula pekee utakachokula kwa siku 3. Na tena fanya haraka ule kabla muda haujaisha. Na kuomba kula. Nimesikia taarifa zako kwamba uko katika listi ya watu wanaotakiwa kutolewa kafara. Mimi naweza kukusaidia, lakini kama tu utaniamini. Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyo mwanamke. Naomba niamini. Mimi najua kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Na ujua mchoro mzima wa kuweza kutoka nje ya jengo hili. Niamini mimi, najua njia zote za kutoka nje ya jumba hili la kuzimu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyo binti na kisha kuondoa ile kofia yake. Alikuwa ni binti mmoja mrembo haswa. Alikuwa na weusi wa kuteleza. Kope zake zilikuwa ni ndefu na nyusi nyingi pia. Alikuwa amenyoa para la kung'aa. Nilimtazama kwa muda na kisha kuzungumza. Una uhakika kwamba hauniingizi katika mtego? Sina hakika kabisa kama nimeshawaza kuhusu hilo. Kweli unatakiwa kuliamini hilo. Sawa, nashukuru. Lakini sasa kwa nini mimi wakati hapa kunaonekana kwamba kuna watu wengi sana wanahitaji msaada? Ni kwa sababu nimekuwa na wewe hauna kabisa hatia tangu siku ile tulipokuja kukupokea. Alikuwa anazungumza pale tena huyu mwanamke. Kwa sasa unamaanisha kwamba watu wengi waliopo hapa wana hatia? Ndiyo, ni kwa makosa tofauti tofauti. Ni hilo tu basi.
Nawe pia umejua vipi kama mimi sina hatia? Punguza maswali kwa sasa. Kikubwa ni kwamba amini kuwa mimi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Kweli? Ndio. Mpango wako unaweza kuniepusha kabla ya siku 3 kufika. Nahitaji masaa tu basi. Natoka kuangalia ramani. Na mara baada ya masaa machache nakuja tena hapa. Alikuwa anazungumza pale huyu dada. Lakini sasa kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, ilisikika sauti iliyomfanya asiendelee kuzungumza chochote na kubaki kimya tu kusikiliza. Muda umetosha. Chukua vyombo na kisha utoke mara moja. Lakini bado nasema kwamba muda umekwisha. Toka mara moja. Lakini bado hajala wewe. Ilikuwa ni sauti ya yule mtu ambaye ndio alikuwa amenifikisha kwenye chumba hiki. Zaujia aligeuka na kuchukua vile vyombo na kisha akazungumza kwa sauti ya chini. Nitarudi muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza pale Zaujia na mimi nilitingisha kichwa kukubaliana tu na yeye. Zaujia alijifunika kichwa kizima kama vile ambavyo alikuwa amekuja, na kisha alichukua vile vyombo na kuondoka, na huku alikuwa anageuza shingo yake zaidi ya mara moja kunitizama. Nilimtizama mpaka alipoishirizia na ule mlango ukajifunga na moto ukatanda kama kawaida kwenye zile nondo za chumba. Katika maisha kuna kufa, lakini pia kuna kufa kabla ya siku zako za kufa. Hilo ni kweli kabisa, naanza kuliamini. Kwa sasa inamaanisha kwamba ni kweli kabisa mimi nipo kuzimu, si ndio? Hapana jamani. Lakini huu naamini kabisa kwamba utakuwa ni mtego. Wacha kwanza niendelee kujaribu kumwomba Mungu wangu. Huenda ndio alionitumia njia kwa ajili ya kuniokoa. Na siku zote wanasema kwamba ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Wacha kwanza nione. Nilikuwa nawaza pale tu mwenyewe na kisha nikatulia tu pale chini ambapo nilikuwa mwanzo. Muda mrefu sana ulipita, macho yangu yalikuwa yameganda tu mlangoni kuvizia kama Zaujia atatokea. Lakini sasa muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na hakukuwa na dalili zozote za kuonekana huyo binti akiwa anatokea. Mawazo mengi yalikuwa yanaingia katika moyo wangu bila kubisha hodi. Hisia zangu zilikwenda mbali kabisa na kuhisi kwamba huenda yule binti alikuwa amesikika na yule mtumishi wa kishetani ambaye hakuwa anaonekana. Nilikuwa nahisi labda hivyo, huku mawazo mengine yalikuwa nakiangazia kile chumba cha uchunaji, na nikahisi huenda yule binti kwa sasa damu yake itakuwa ni damu ya kafara pengine. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kafara ya Damu. Kijana wetu Jackson ameingia kwenye 18 za Bibi Rosa. Katika chumba hiki atatoka akiwa salama, ama ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yake kama ambavyo alikuwa anafikiria. Majibu ya maswali yote tutayapata katika sehemu inayokuja. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inaitwa Kafara ya Damu. Majina yangu yanaitwa Felix Mwenda.